Haleluya, haleluya, haleluya. Ni wakati mwingine tena ambapo namshukuru Mungu ametupa siku nyingine ya kulisikiliza na kulitafakari neno lake ambalo amelikusudia Ijumaa tulivu kama ya leo. Asante kwa kuendelea kutufuatilia na asante kwa kuendelea kutoa muda wako kwa ajili ya kujifunza mengi ambayo Mungu ameyakusudia kwenye maisha yako na kwenye maisha yetu sote. Next Level Mentality, segment muhimu kabisa ya Bible Reading Program. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa ametupa wakati mwingine mzuri kabisa ambao tunakwenda kuangalia ni nini Mungu ametuandalia siku ya leo. Na ndani ya nyumba niko na Chief Apostle Chief Apostle, okay. Apostle Shemeji, karibu sana na tunamshukuru Mungu sana kwa kuwa pamoja nawe siku ya leo.
Okay. Yes sir. Nashukuru sana. Amen. Amen.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Mtazamaji anayetufuatilia kwa mara ya kwanza ajitahidi tu aangalie video zilizopita, ya atajua Shemeji ni nani, na tumeanza muda mrefu.
Yep. Shemeji ni nani? Yeah. Yeah.
Leo tunaelekea mwisho wa, actually tunaelekea mwishoni mwa kumalizia Agano Jipya ya kabla tujarudi kuanza kuchambua Agano la Kale.
Yes. Uchambuzi wa Agano Jipya hiyo. Yeah.
Leo tumekwenda tofauti kidogo na muda umeshatuacha.
Yep.
Umeshatuacha. Inabidi tukimbie kwa namna yoyote ile tuweze kufika.
Yeah.
Msalimia anayetusikiliza, kuna watu hawajakusikia kwa muda mrefu kidogo.
Yeah. Karibu sana mpenzi mtazamaji tena kwenye Bible Reading Program. Nina furaha sana kuwa pamoja na wewe na kujifunza pamoja na wewe kama ambavyo tumekuwa pamoja kwenye series zilizopita. Naamini leo utabarikiwa sana.
Yes, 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 yes.
Kwa hiyo mambo yatakuwa mazuri sana. Na naamini una take note, unaimarika kwenye usomaji wako wa Biblia. Na tunaamini utafanya vizuri sana. So welcome and be at home.
Wow. Hallelujah.
Amen.
Tamka neno la baraka kabla tujaanza sasa.
Yeah, Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kutupa nafasi nyingine ya kujifunza.
Father God, bless your holy name. Say thank you for your love and kindness.
Tunaomba na kupokea kwamba yale ambayo tutakuwa tukijifunza hapa hakutakuwa na tashwishi katika kupokea na katika kushare.
Oh God, oh God, oh God. Thank you, Master. Such a great God.
Ufahamu wetu unajengwa kwa namna ambavyo tutamuona Kristo na kumuona namna ambavyo anatuona ndani yake.
Thank you, Lord Jesus.
Macho ya mioyo yetu yanatiwa nuru. Kila mmoja wetu anaposikia anaona Mungu akimgusa, akisema naye, na hatimaye maisha yake yakareflect kile ambacho Kristo amefanya ndani yake.
Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Jesus.
Mwenendo wake unaathiriwa na namna ambapo anaweza kuathiri watu wengine kwa namna ambapo Kristo atatukuzwa katika jina la Yesu.
Thank you, Jesus.
Amen.
Amen.
Yeah.
Amen.
Yeah.
Yes, Apostle.
Yes, sir.
Leo tuko Yuda.
Yeah. Lakini sio Iskarioti.
Tuko Yuda. Sasa jua kama ndo huyo huyo au ni mengine, tajifunza tu.
Yeah. Tutajua leo. Yeah.
Karibu, sijui tunaanzia wapi. Sura ni moja.
Yeah, changamoto ya kitabu cha Yuda inaonekana kama vile ni kitabu chenye mistari 25.
Ndio.
Lakini sio mistari 25 mirahisi.
Ya.
Ni mwandishi alikuwa anaongea na watu ambao walikuwa wanaonekana wana ufahamu mzuri wa Agano la Kale, Mwanzo mpaka Malaki.
Yes.
Kwa amejikita zaidi kwenye kucondense habari, kucondense matukio kwa namna ya kwamba unaweza ukisoma kwa haraka unaweza ukafikiri kitabu ambacho unamaliza ndani ya dakika moja ukisoma au ndani ya dakika 3 ukisoma kwa haraka hivi.
Ya.
Lakini kitabu kikubwa sana.
Okay.
Ametumia mifano ambayo mtu akienda kusoma unaweza kukuta unasoma sura 5 hata 6 kwa ajili ya mfano mmoja aliotaja kwenye mstari mmoja au kwa kipande ka mstari.
Lazima mstari mmoja.
Kwa Yuda hawezi kutupa ruhusa ya kuchambua vitabu vingine.
Okay.
Inabidi tukae naye kwanza leo kidogo.
Tukae naye tu kwa muda.
Yeah.
Yes, yes, yes.
Na uhakika ni kwamba bado hatungeweza kufanya mambo yote ambayo ameyasema kwenye waraka huu kwa sababu ya muda ambao tunao kwenye kipindi chetu hiki.
Okay. Okay. Tunao, yes. Yes.
Lakini kwa sababu tuna nafasi ya kufanya hivyo, tunaweza tukaanza tuone tutakapofikia.
Sawa.
Yes sir.
Mwandishi wa waraka huu mfupi
Yeah. Ambao ni mrefu.
ambao ni mrefu huaminiwa kuwa ni ndugu yake na Yesu.
Yeah. Yeah.
Ndio anavyosema. Yeah.
Yeye mwenyewe amejiita Yuda mtumwa wa Yesu Kristo, ndugu yake Yakobo.
Okay. Okay.
Unajua amejiita ndugu yake Yakobo. Tukianza kustadi Yakobo aliyopo huko, tunagundua kuna Yakobo ana ndugu yake anaitwa Yuda, ambao kwenye Marko 6 tunaona Yesu pale wakati wanaonyesha kutomheshimu kwenye Marko 6 mstari wa kwanza hadi wa 6, wakaanza kumwangalia kwenye level ya ubinadamu wake, Wakasema ni seremala, mstari wa 3 6:3 Marko akamwita seremala, akamwita ni mtoto wake na Mariamu, halafu akamwita ndugu yake na Yakobo na Yuda.
Okay. Mm. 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 Okay.
Kwa hiyo Yakobo na Yuda ni ndugu na ni ndugu wa Yesu.
Ni ndugu. Okay. Wow.
Kwa hiyo sasa hivi Maria bado sio Bikira Maria. Kwa maana hiyo alikuwa na watoto waliofuata baada ya Yesu Kristo.
Yeah.
Lakini kwenye Biblia kuna Yuda kama wanne hivi
Mm.
ambao wanafahamika zaidi.
Mm.
Kuna Yuda Iskariote.
Okay.
Yuda Iskariote ambao anafahamika katikati ya, ni maarufu katikati ya wanafunzi wa Yesu Kristo.
Ambaye alikuwa na watu wengi wanajua Yuda Iskariote ni, yaani actually wanajua Yuda ni mmoja.
Yeah, like Yuda Iskariote. Mimi namuitaga aliyekula Iskariote. Lakini kwenye Agano la Kale kuna Yuda ambaye alikuwa ni mtoto wa nne wa Yakobo.
Yuda Iskariote, okay, sawa.
Yes, kwenye yale majina ya Yesu, kuna Yuda mwingine ametajwa pale ambao haionekani popote kwenye maandiko.
Eh. Mm. Mm.
Yuda akamzaa nani? Kwa hiyo tayari kuna Yuda watatu mpaka hapo.
Okay.
Kwa hiyo kuna Yuda ambaye ni mtoto wa nne wa Yakobo ambao anapata kwenye Agano la Kale kitabu cha Mwanzo. Alafu kuna Yuda ambaye ametajwa kwenye ule ukoo wa Yesu pale ambao haionekani popote kwenye Agano la Kale alipotajwa, lakini kwenye ile list ya waliofuata baada ya wale wazee wa Israeli wakina Daudi anatajwa huko mbele kama anaitwa Yuda.
Mm. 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 Okay.
Alafu kuna Myahudi mmoja ambaye anaonekana kwenye Matendo ya Mitume 9:11 alikuwa Dameski na yeye alikuwa anaitwa Yuda.
Yuda.
Kwa hiyo kuna Yuda mwingine anaitwa Barsaba ambaye alikuwa Yerusalemu, Yuda Barsaba ambaye kwenye Matendo ya Mitume 12 15:22, kwenye 15:27 ametajwa na 15:32.
Okay. Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo kuna Yuda wengi wengi sana. Na kuna huyu Yuda sasa ambaye ndugu yake na Yakobo aliyeandika waraka huu.
Sawa. Mm. Okay.
Maana ya jina Yuda ni kusifiwa Yuda, au sifa.
Mm. Okay.
Maana yake ni kusifiwa au sifa.
Okay.
Hiyo ni maana ya lugha. Kwa Kigiriki wanaita Judas.
Okay.
Judas.
Mm.
Yeah, kwa hiyo kuna Wayuda wengi, kwa hiyo inabidi uangalie ni nani. Kwa huu muktadha ambaye ameandikwa Yuda mtumwa wa Yesu Kristo ndugu yake Yakobo.
Yuda. Sawa. Mm. Mm.
Kwa ile Marko tunaweza tukajua kwamba ni Yuda gani kwa kuangalia Marko 6.
Marko 6.
Yeah, Marko 6 mstari wa 3. Wakati anamuelezea Yesu akasema, huyu si yule seremala mwana wa Mariamu ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simoni, na maumbu yake hawapo hapa petu?
Mm. Mm.
Wakajikwaa kwake. Kwa alikwazwa na Yesu, ndio maana akasema, Yesu akajibu akasema, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nyumba nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake na kwa nyumbani kwake.
Mm. Okay.
Kwa hiyo alikuwa anamuita, kwa hiyo Yuda ni mmoja wapo wa ndugu zake na Yesu. Actually ndugu zake Yesu, Yuda na Yakobo, alipofufuka ndo aliamini ya kwamba yeye ni Kristo.
Mm. Mm. Okay.
Pamoja na kwamba mitume pia walikuwa na shida hiyo kabla ya ufufuo wake, na ndio maana ilikuwa changamoto sana kuamini, kama akina Yuda, akina Tomaso alikuwa anateseka sana kuamini ya kwamba ni yeye.
Mm. Mm.
Tomaso kabisa yeye akataka aone mikono, ahakikishe na mbavu pale kama alitoboka kweli, aone makovu. Akasema nisipoona sisadiki. Yaani jamaa alikuwa very straight. Nisipoona sisadiki. Lakini good news ni kwamba Bwana wetu hakumkataa.
Mm.
Alimwambia njoo hakikisha. Lakini alimuongezea somo, ni heri yule anayeamini pasipo kuona.
Mm. Mm.
Kwa huyu Yuda ni mtumwa wa Yesu Kristo, ndugu yake Yakobo ni ndugu yake na Bwana pia.
Okay.
Yeah. Waraka huu una mgawanyo kama ambao tumeona nyaraka zingine, ambao anaanza na salamu kama kawaida, alafu anaonyesha kidogo mambo yanayohusu imani na uhakika kile ambacho Kristo alikifanya.
Mm. Sawa. Mm. Mm. Mm.
Alafu akimaliza anaenda kwenye maonyo ambayo tunaona ndo main body yake, lengo la waraka.
Mm.
Anaenda kwenye main body, anaweka maonyo. Sasa kuna maonyo yako mbalimbali. Kila waraka ume target maonyo kadhaa.
Mm.
Tumeona maonyo yaliyokuwa yanahusu mwenendo wa waamini. Tumeona maonyo yaliyokuwa yanahusu manabii wa uongo.
Mm.
Tumeona maonyo yaliyokuhusu utendaji katikati ya makusanyiko. Kwa mfano kwenye Wakorinto kuna sehemu amejikita zaidi kuelezea utendaji wa karama za Roho, especially kunena kwa lugha, fasiri Na unabii au wengine wanaita pale kuhutubu kama ambapo SUV inazungumza.
Mm. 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 Nasema yes.
Yeah. Kwa hiyo baada ya maonyo ambayo ndo main mode kwenye nyaraka nyingi, then anamaliza kwa salamu.
Sawa.
Na tumeona angalau kwenye hii ameweka vizuri, tofauti na tulivyoona kwenye Waebrania, waraka kwa Waebrania ambapo amesema vitu vingi, ameanza bila kuwa na mtiririko huo.
Okay.
Japokuwa alimaliza na mtiririko mzuri sana wa salamu na maonyo na maelekezo.
Sawa sawa.
Yes, kwa hiyo tunachoweza kusema hii ni typical ancient letter, ni barua kama barua zingine za zamani ambapo imebeba mtiririko wa barua zingine kama ambazo Paulo alikuwa anaandika.
Okay. Okay.
Yes. Sasa tumeshajua Yakobo ndo ndugu yake Yesu, ndugu yake na Bwana.
Na aliwaandikia watu gani pia?
Yes. Changamoto ya watu walioandikiwa hapa ni kwamba hawajatajwa specific location kama Efeso. Though kuna argument ya kwamba Efeso, kitabu cha waraka kwa Efeso kilikutwa Efeso, lakini kuna nyaraka zingine hazina Efeso kwenye zile manuscript, kwa sababu Biblia imeandikwaje?
Okay.
Imekusanywa sehemu mbalimbali, alafu wakaziweka pamoja, alafu wakaandika.
Kusanya, yes.
Ukicheck kwenye Kiswahili unaweza ukakuta kwa mfano kwenye Waefeso 1, check kwenye hiyo Waefeso 1, kwenye Waefeso 1 unakuta Waefeso 1 mstari wa kwanza, sema Paulo mtume wa Yesu Kristo kwa mapenzi ya Mungu kwa watakatifu walioko Efeso. Kuna waraka umekutwa kwenye zile collection, ile manuscript haina neno Efeso.
Efeso, yes.
Kwa hiyo wanaamini ya kwamba waraka kwa Efeso ulikuwa na circulate kwenye makanisa mbalimbali.
Okay.
Ya, na kwenye Wakolosai unakuta wanaambiwa chukueni waraka walioandikiwa Laodikia, alafu na nyie muwape wa kwenu. Kwa hiyo kulikuwa na uwezo wa waraka kuandikwa kwenye kanisa moja, alafu waraka huo ukapelekwa kwenye kanisa lingine.
Okay.
Sasa namna walipokuwa wanapeleka sasa, uchukui huu waraka ukapiwa unapeleka kwenye kanisa lingine, alafu kawacha hapo empty.
Hawana waraka.
Ulikuwa unachukua namna walivyokuwa wanaandika wao, unachukua ile kalamu yao ya kuweka maji unaandika kwenye, alafu kisha andika unakuwa unahamisha, unapelekwa ule, ndio walikuwa wanafanya. Kwa kama walifanya hivyo, maana yake huo wa Efeso ulikutwa hauna details za Efeso.
Okay.
Lakini kwa sababu unaona hauna detail kwa Efeso. Kwa hiyo walikuwa wanasema ulikuwa na rotate. Sasa ukitafuta kwenye uandishi wa Efeso, sasa kwa tunazungumzia Efeso leo, uandishi wa Efeso huoni akitajwa sehemu nyingine kwamba hii inaenda Efeso. Yeah. Kwa hiyo inaonekana kama ni imejaa ni kitabu kilichojenga hoja nzima ya fundisho la Paulo, ule waraka kwa Waefeso.
Okay. Okay.
Na ukicheki mtiririko wako ulivyokaa, unagundua kama vile ameweka salamu, lakini ameeleza kwa upana kwenye ile sura ya kwanza, ya pili, ameeleza kwa undani mambo aliyofanya Kristo, alafu na maonyo ameweka ya kutosha, alafu na kwa unaona kama vile kuna imebeba msingi mkubwa wa mafundisho ya Paulo.
Okay.
Kwa wanachukua namna hiyo watu wataalamu wa maandiko.
Okay.
Yes, lakini Yuda hajataja specific audience. Amesema tu kwa hao walioitwa, waliopendwa katika Mungu Baba na kuhifadhiwa kwa ajili ya Yesu Kristo.
Okay.
Muona lugha anayotumia?
Okay.
Anasema walioitwa, waliopendwa katika Mungu na kuhifadhiwa kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaweza kusema kwa lugha rahisi, aliandika kwa kanisa. It must be, ukiangalia kwenye sura hii nzima, ukisoma kwenye sura ambayo ina mistari 25 sura nzima, ukiangalia namna ambavyo imeandikwa, hawa watu wana background ya Kiyahudi.
Sura, yes. Okay.
Unajua kwa nini? Kwa sababu hakuchukua muda kuelezea vile vitu alivyoandika. In fact, anamtaja Kora na timu yake, anataja Sodoma na Gomora ambao tunaona kwenye kitabu cha Mwanzo. Kora tunaona kwenye kitabu cha Hesabu. Anataja kina Kaini. Kwa anataja kwa ufupi sana kiasi kwamba wewe huwezi kutaja kwa mtu ambao una introduce kitabu ambacho Wayahudi walikuwa wanatumia kwao. Kwa hiyo ukiandika kwa mataifa huwezi kuandika kwa ufupi namna hiyo.
Okay.
You really have to explain it. Lakini kama vile watu wako conversant tayari na hiki kitabu. Kwa hiyo ni kama Unawaambia Wamasai msiendelee kunywa ile damu na kiloriti. Sasa unamwandikia Mchaga alafu umetaja kiloriti.
Mm. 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 You need to explain more, yes.
You have to elaborate.
Mm.
Kwa kama hana background ya hicho unachokisema, huwezi kuandika kwa ufupi.
Mm. It will be something new, hawezi akaelewa.
Huwezi kuandika kwa waraka mzito namna hii alafu umeweka vifupi, unamtaja tu kosa la Balaamu. Balaamu ni kitu gani kwanza hiki?
Mm. Mm.
Unaona? Ikawa vile umekusanya sura kadhaa za kitabu cha Hesabu, umekusanya sura za kadhaa.
Mm. Mm. Mm.
Unaona? Kwa hiyo huwezi kufanya hivyo kwa mtu ambaye hana ufahamu wowote.
Okay.
Kwa hiyo wachambuzi wa Biblia wanasema walikuwa wanaandika kwa Messianic Christian, Wakristo ambao angalau wako acquainted na Mwanzo mpaka Malaki kama kitabu ambacho walikuwa wamezoea.
Okay. Okay.
Kwa sababu mbali na kwamba Wayahudi waliokoka, haina maana walikuwa wanatumia Mwanzo mpaka Malaki kuwafundisha. Kwa hiyo walikuwa wana taarifa, wana historia, hata kama walikuwa hawawezi, walikuwa hawana ufahamu wa kwamba Yesu ndiye Kristo.
Mm. Mm. Mm.
Actually, hakuna watu waliokuwa wanasumbua kuamini kwamba Yesu ni Kristo kama Wayahudi.
Mm. Mm.
Kwa sababu they were expecting another kind of Messiah, aina fulani ya Masihi
Sawa. Mm.
mwenye muonekano tofauti na walivyokuwa wanaona.
Mm.
Walipokuwa wanasikia neno the King of Jews, walikuwa wanafikiri kwamba ni mtu fulani ambaye anakuja na political power, anakuja anaanza kusumbua mataifa mengine.
Mm. Mm.
Sababu ndio mentality walikuwa wanaiona.
Mm.
Kwa hiyo unaona walikuwa unaona Paulo anasema kwa Wayahudi, kwenye nyaraka zake zingine, nafikiri kwenye Warumi, anasema kwa Wayahudi kifo cha Yesu kwa kama scandal.
Okay.
Kwamba unasemaje huyu ni mwokozi wetu, huyu ndio Masihi?
Mm.
Haikai. Kwa Yunani ndo alikuwa anaona jambo la upuuzi kabisa.
Mm.
I make sense, mwokozi anakufa.
Mm. Mm. Mm.
Walitegemea mwokozi akizungumzia ni mtu very powerful, akija ana take over.
Powerful, yes.
Unaona? Lakini amekuwa taken over.
Mm. Mm.
What kind of salvation is this? Lakini Paulo anaanza kudefend ya kwamba lile ambalo ni hekima ya wanadamu, kwa Mungu ni upuuzi, lakini kile ambacho unaonekana ni upuuzi wa Mungu, lakini ndio hekima ya Mungu na ndio nguvu ya Mungu.
Mm. Mm.
Nafikiri kwenye Wakorinto wa kwanza pia Paulo amezungumza hayo.
Sawa.
Yes, kwa hiyo tunaweza tukaangalia kwamba walikuwa wameandikwa kwa ajili ya waamini, lakini huwezi kusema ni nani mpaka wamesoma sura nzima, mpaka wamesoma mistari yote 25.
Okay.
Unagundua hawa watu wana background ya Kiyahudi kama ambavyo tulisoma kwenye Waebrania.
Mm.
Mpaka waitwe Waebrania ni kwa sababu mtu alitazama.
Mm.
Ijapokuwa huoni pale akisema wanaandikia Waebrania, lakini ukitazama unagundua hawa watu wanaoandikiwa wana background ya Hebrews.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu huu uchambuzi unaozungumzia mambo yanayofanyika kwenye hema ya kukutania, mambo yaliyofanyika kwenye hekalu, unapochambua namna hii inaonyesha huwa watu they have a certain information of Genesis to Malachi.
Mm. Okay.
Wana information ya Torati ya Musa, Mwanzo mpaka Kumbukumbu la Torati.
Mm.
Wanaofahamu wa utendaji wa matukio haya yote.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo hiyo ndio ambayo inaweza kutufanya tujue hawa watu ijapokuwa hawajaonyeshwa ni nani, lakini tunaweza kuelewa background yao. Kwa hiyo mwandishi anawafahamu.
Okay.
Mwandishi anawafahamu.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Mstari wa pili anawaambia muongezewe rehema na amani na upendano.
Twende sasa. Mm. Mm. Mm.
Actually tunajua namna tumesoma kwenye hizo sura zingine zilizopita, kama mtazamaji amekuwa akizungumza, kuna maombi ambayo mitume walikuwa wanazungumza mara kwa mara, ikiwa ni pamoja na rehema na neema.
Mm. Mm.
Actually neema ndio imetumika mara nyingi. Huyu anazungumza zaidi rehema.
Mm.
Kwa kuna ufahamu aliokuwa nao hawa watu kwa ajili ya kuhusu rehema za Mungu. Na ukizungumzia kwa habari ya wokovu, rehema na neema zinafanya kazi moja kwa habari ya wokovu, kwa sababu neema ni pana.
Sawa sawa. Mm.
Ndio maana wakati mwingine napata shida mtu akisema mimi ni mhubiri wa neema, kwa sababu neema ni lugha pana kulingana na muktadha.
Mm.
Lugha pana kulingana na muktadha.
Mm.
Na huwa anasema kanuni moja ya kuchambua, kueleza Biblia sio dictionary.
Mm.
Kwa hiyo ni vizuri unapotafsiri kitu utafsiri kwa muktadha. Nasemaga kwa mfano ukikuta neno live, L-I-V-E, sehemu nyingine huwezi kutamka live, unatamka live, japokuwa herufi zile zile.
Mm. Live.
Kwa unaangalia muktadha. Hata neno barabara, kwa sehemu zingine wanatamka barabara, sehemu zingine barabara, kulingana na matumizi.
Barabara.
Kwa hiyo kile ambacho Kiswahili tunaita mubashara ni live, kuishi ni live, lakini herufi ni zile zile.
Mm. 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 Ni zile zile.
Kwa neema inaweza ikatumika kama utoaji wa Mungu kwa njia ya Yesu Kristo.
Mm.
Neema inaweza ikatumika kama ni divine enablement kwa ajili ya kazi fulani, ni uwezesho wa Mungu kwa ajili ya kazi fulani. Kwa hiyo unaweza ukawa na neema ambayo sina, kwa hiyo inaweza ikatumika kwa maana ya huduma. Naona Paulo anasema neema niliyopewa.
Okay.
Huwezi ukajimilikisha kwamba wokovu, neema ya wokovu nayo peke yako. Ukienda kwenye Waefeso 2 anasema tumeokolewa kwa neema. Hiyo ni ya wetu sote, hakuna mtu anaweza akajichukulia hiyo. Lakini akishasema kwa neema niliyopewa, alafu unaanza kutoa maelekezo, maana yake unasema I am enabled, nimekuwa empowered na Mungu kutoa instructions za kuwaimarisha ninyi katika imani.
Neema niliyopewa.
Hiyo ni special grace ambayo mimi siwezi kuwa nayo, mimi sio lazima niwe nayo ulionayo wewe. Na ndio maana Paulo anaambia wasiniwe makuu, nasema kwa neema nilio nayo. Kwenye nafikiri kwenye Warumi 12 mstari wa 3.
Sawa.
Labda nisome hiyo.
Okay, let's go.
Labda mtu anaweza akapata shida. Sasa mtumishi anatoa wapi haya madude?
Warumi 12:13 mstari wa 3.
Mstari wa 3. Yeah.
Biblia inasema hivi. Kwa maana kwa neema niliyopewa.
Umeona hiyo?
Okay.
Na kuna sehemu zingine pia anasema, anazungumzia pia amepewa neema. Nafikiri kwenye Wagalatia.
Okay.
Galatia, wewe usiondoke hapo. Baki hapa hapo ili mimi nisome sawa.
Naweza tu nikaenda pia, hamna shida.
Mimi nataka nikomae na Wagalatia. Galatia.
Alafu Yuda anatusubiri.
Yuda yupo tu. Na tumejifunza kwenye uchambuzi wa maandiko kwamba
Yeah.
ni mstari wa ngapi?
Wagalatia ngapi?
Ngoja nikuonyeshe hapo.
Okay.
Yeah. Nilikuwa nafikiri 9 hapa lakini naona 9 inakimbia. 19. Okay. Angalia mstari wa Galatia 1:15.
1:15. Biblia inasema hivi. 1:15. Sisi tulio Wayahudi kwa asili wala si wakosaji wa mataifa.
Ni 1:15 anasema eh?
Oh, hii ni 2:15, sorry.
Galatia. Sawa.
1:15 nasema, lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake. 16. Alipoona vema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu ili niwahubirie mataifa habari zake.
Kwa ili niwahubirie mataifa. Kwa hii neema ni kwa ajili ya huduma. Ili angalia mstari, angalia 2:9. 2:9 maana ushaenda 2 tu, malizia kabisa.
2:9. 2:9 inasema, tena walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa.
Kwa hawa mitume hao Yakobo, Kefa na Yohana ambao yeye anawaita nguzo au viongozi, anasema walipojua neema waliokuwa nayo. Kwa hii hapa haifanani na ya Wakristo wote.
Sure.
Inafanana na ni ya kwake mwenyewe.
Specific, yes.
Angalia alivyoeleza. Alijua neema niliyopewa Yakobo na nini nini wenye
Okay. Yakobo na Kefa na Yohana wenye sifa kuwa ni nguzo.
ya kuwa nguzo.
Walinipa mimi na Barnaba mkono wa kuume wa shirika, ili sisi tuende kwa mataifa na wao waende kwa watu wa tohara.
Sawa. Sawa. Umeona? Kwa yeye alipokuwa anaenda kule alijua I have a special grace kudeal na hawa watu. Which is mtu mwingine anaweza akaenda asipate matokeo aliyopata Paulo.
Sure.
Kwa hiyo sio zao la maombi. Hiyo ni Mungu kukuchagua alafu na kukuenable to do that. Mimi juzi nilikuwa naambia kanisani, unajua kuna mtu neema yake ya utumishi ni kukaa chini ya mtu au kudeal na watu aina fulani tu, na akifanya vile anakuwa best.
Yeah.
Akichoropoka pale anaanza kuzingua, anaanza kupata tabu. Kwa Paulo anasema you can recognize sehemu ambayo unaweza kuoperate best kwenye mwili wa Kristo. Na ndicho anachosema kwenye Wagalatia, kwenye Warumi ile 12:3 ambao unaweza ukasoma tena sasa.
Warumi 12:3. Kwa maana kwa neema niliyopewa
Umeona ametaja tena neema niliyopewa.
nawaambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita yaliyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani.
Sawa. Sasa hata ukiona kiasi cha imani hapa sio imani ya wokovu. Ni imani kulingana na neema uliopewa na nafasi uliopo ambayo huwezi kunia makuu zaidi ya ile nafasi yako, zaidi ya hiyo neema yako.
You operate within the scope.
Ndio maana mimi ukiniambia chief apostle nakataa.
Yatadhihirika tu baadaye. Sawa Apostle. Kwa hiyo umeona utafute pa kukatalia sasa.
Sasa kama mtu mwingine amepewa Afrika Mashariki, hata nikukuruka namna gani, mimi nitaishia tu Masaini.
Nenda zako kapige gombo.
Nisije nikaanza kusimama hapa nikaanza kutoa unabii juu ya Afrika.
Ah, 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 ah.
Inakuwa too much for me.
Wow.
Umeona?
Wow, wow.
Okay. Lakini Mungu anaweza akaku empower for something na unakuwa kabisa una uwezo wa kufanya zile bora zaidi.
Mm. Mm.
Nilikuwa namtania mtu mmoja anasema usije ukawa unatamka maneno "I cover the earth", wanakuja mapepo yanayoshughulika na ulimwengu wote kushughulika na wewe.
Mm, yeah.
Wanasema sasa mbona vita vimezidi? Unaanza kuimba hivi vita zimetoka wapi?
Kumbe you cover the earth.
Which is sometimes you have to know a place you can deal the best.
Yeah, know your scope, yes. Mm. Know the angle you can operate better, yes.
Na unaona I am empowered to do that. Ukutana na changamoto kwenye hilo eneo, unaojua ili eneo ni la kwako la kufanya vizuri zaidi.
Mm.
Na mwandishi Daudi kwenye Zaburi ya 131 anasema kabisa, mbali na kwamba ni mfalme, hakutaka kufanya mambo yaliyozidi uwezo wake.
Mm. Mm. Sawa.
Labda nisome hiyo. Yes.
Okay. Yuda anatusubiri lakini.
Yuda yupo, Yuda yupo, Yuda Yuda. Leo hatuendi kwa mtu mwingine, Yuda tu. Nani sura 13.
Mistari 25.
Mstari 23, sorry. 131. Anasema Bwana, moyo wangu hauna kiburi.
Mm.
Zaburi ya 131.
Mm.
Bwana, moyo wangu hauna kiburi, wala macho yangu hayainuki, wala sijishughulishi na mambo makuu.
Mm. Mm.
Unaona mambo makuu yakoje?
Mm.
Wala na mambo yashindayo nguvu zangu. Anasemaje? Hakika nimetuliza nafsi yangu na kunyamazisha. Kama mtoto aliyeachishwa kifuani mwa mama yake, kama mtoto aliyeachishwa ndivyo roho yangu ilivyo ndani yangu.
Mm. Yeah.
Unaona? Kwa hiyo anasema kabisa I know my scope. I know my scope. Unajua changamoto ukiangalia kwenye wafalme pia wa Israeli ambao iliwasumbua pia ni kufanya zaidi ya nafasi yao.
Yeah. Mm.
Unaona Sauli alivyoharibu.
Mm.
Ya, alitaka kufanya kazi ya kikuhani.
Mm.
Akakataa kufuata maagizo ambayo ilikuwa tu ni just obey.
Mm.
Akafanya zaidi ya vile ambavyo alitakiwa kufanya. Kwa hiyo nafikiri amejifunza vizuri kwa Sauli.
Yeah.
Kwa hiyo alitakiwa kufanya zaidi ya uwezo wake. Kwa hiyo anasema muongezee rehema na amani na upendano. Kwa hiyo naangalia kabisa huu ni mwenendo na mtindo wao ambao wanatakiwa kuimarishwa kwa wakati wote.
Mm. Okay, wapenzi.
Kwa kwenye Petro mwenyewe anazungumza ya kwamba muongezewe neema kwa kumjua sana Yesu Kristo.
Okay.
Kwa ufahamu unavyojengwa unawasaidia katika mwenendo wao.
Mm.
Alafu anasema wapenzi, nilipokuwa nikifanya sasa rehema, nimesema rehema na neema zinaweza kutumika kwa habari ya mwenendo, zinaweza kutumika kwa habari ya utoaji wa Mungu.
Nilipokuwa nikifanya bidii. Mm. Okay.
Kwenye Tito, labda tujaenda huko. Kwenye Tito 2, Tito 3, kwa rehema inaweza ikavari. Tito 3 mstari wa 4.
Mm. 3:4 inasema, lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali ni kwa rehema yake na kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu.
4. Wema wake. Kwa kuoshwa. Kwa hiyo ni rehema iliyowaokoa, sio mwenendo huu.
Okay. Okay.
Na ndio maana hapa amesema si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyofanya, bali ni kwa rehema zake.
Mm.
Kwa hiyo anasema muongezee rehema, ndio maana ametaja na amani na upendano. Actually upendano ni pamoja katikati ya ndugu.
Mm.
Angalia anapozungumza. Kwa nataka nitofautishe hiyo. Kwa wakati mwingine neno moja linaweza ikawa na maana tofauti kulingana na mazingira yake.
Okay. Mm. Muongezewe rehema.
Kwa angalia kama ni rehema, amani na upendano, maana yake ni katikati yao.
Mm.
Ndio maana ametumia amani, kwa ni amani ninyi kwa ninyi, rehema katikati yenu.
Yes. Rehema, yes.
Ndio maana anasema muwe na rehema. Sawa eh?
Okay.
Kwa hiyo maana yake in Christian walk you can increase in mercy au be merciful to other people, have peace with other people, kama ambavyo sema kwenye Waebrania, tafuteni kuwa na amani na watu wote.
Mm. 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 Na maana watu wote, yes.
Kwa hiyo you can grow in that na upendano.
Na upendano au upendo kati yenu.
Yes, ama ambayo sema upendano wa ndugu na udumu kwenye Waebrania 13 mstari wa kwanza.
Mm. Na
Kwa hiyo you can grow in love. You can grow in mercy, you can grow in peace.
okay.
Kwa nini? Kwa sababu ya ufahamu unaopewa. Okay, sasa kwa nini unaona kama anaomba hapa?
Mm.
Muongezewe rehema na amani na upendano. Kwa nini unaona kama anaomba? Kwa sababu ukuaji wa mwamini tumejifunza kwenye sura nani uchambuzi zilizopita.
Mm. Mm.
Ukuaji wa mwamini ni matokeo ya fundisho na maombi, sio maombi peke yake wala sio fundisho peke yake.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Ndio maana anasema siku zote, you don't only bombard a believer with knowledge alafu ukaacha prayer.
Yes. Mm.
Revelation is a result of knowledge and prayer.
And prayer, yes.
Kama ni prayer peke yake, unatengeneza Wakristo ni kama vile wamekunywa maji tu, lakini hawajala kitu.
Mm.
Kama wanakula tu na hawanywi maji, unaharibu mmeng'enyo. So ndio maana mitume walisema vizuri kwenye Matendo ya Mitume 6, hatuwezi kuacha, hatuwezi kubaki kudumu mezani alafu tukaacha kulihudumia neno na maombi.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo ni vitu viwili vya msingi.
Sawa sawa.
Anasema muongezewe rehema na amani na upendano. Na kwenye nyaraka za Paulo tumeona he put prayer, alafu anaweka maonyo, anaweka prayer katikati kwenye baadhi ya nyaraka zake.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo huwezi kuacha hivi vitu. Nasema siku zote unapomshauri mwamini au unapomwelekeza, unaomba, unafundisha, unaomba, unafundisha, unaomba, unafundisha.
Unafundisha, unaomba, unafundisha.
Usifundishe alafu uombi, au unaomba alafu usifundishe.
Mm.
Kuna mtu mmoja zamani alinifurahisha kidogo. Alikuwa anapenda sana kuomba ila kuelekeza alikuwa hapendi. Kwa hiyo karibia ibada zote anaomba tu. Anapenda aombe. Mmoja alikuwa aombi na aende uinjilisti. Nikamwambia, sasa kwa nini watu akasema, mtumishi, kwa nini watu waje kanisani? Na ninaomba sana. Mpaka alihamisha godoro akapeleka kanisani ili aendelee kuomba. Lakini hamna mtu anayeongezeka, hamna mtu anayekuja. Alafu akaja akanifuata akaniambia, mtumishi, anga ni gumu. Nikamwambia, umetoka kanisani kwenda kuhubiria watu mtaani? Akasema hapana. Sasa ugumu wa anga uko wapi? Kumbe anga la ubongo wake ndo lina shida. Kumbe kuna taarifa hajui. Sasa alikuwa anawatuma malaika akawaleta Wakristo.
Ah. Akaleta watu ya.
Na watuma malaika. Yesu amesema enendeni, wewe unasema njooni.
Ah, yeah, anatuma malaika. Ah.
Enendeni alafu njooni.
Oh yeah.
Umeona? Kwa muongezee rehema na kwa huu ni kwenye muktadha huu sio kwa ajili ya wokovu, kwa sababu tayari amewaitaje waliopendwa katika Mungu na kuhifadhiwa kwa ajili ya Yesu Kristo, walioitwa.
Mm. Mm.
Kwa these are believers. They are they are already called.
Mm. Mm.
They are already loved.
Mm.
They are already preserved.
Sure.
But these are believers.
Mm.
Tunaweza kuita the church.
Mm.
Sasa wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu, wokovu ambao ni wetu sisi sote.
Mm.
Umeona anavyoita?
Mm.
Wetu sisi sote.
Yes, wokovu wetu sisi sote, yes.
Okay. Naliona,
Naliona, yes, imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba mwishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Pause pale.
Okay.
Angalia, kwa hiyo ndio maana huwa sielewi mtu anapookoka alafu anaenda anasema anakuja kuokoka tena, alafu anaokoka tena.
Mm. Mm.
Sisi tuna watu wameokoka zaidi ya mara 7. Wakati imani unakabidhiwa mara moja tu, au kabidhiwi tena na tena na tena na tena.
Mm. Mm.
Sasa hapa anaambia waishindanie imani, wa content.
Mm.
Kuishindania imani inabidi, ndio lengo la waraka huu, kwa inabidi tu study ni kuishindania kutokana na nini.
Mm. Mm. Na nini, yes.
Umeona? Hilo ndio swali la msingi. What is the problem?
Okay.
Waishindanie imani, wa content kulingana waishindanie imani yao.
Mm.
Sasa labda tuangalie neno kushindania imani kitu gani hapa, sababu ndo muktadha wa waraka huu.
Mm. Mm.
Content ni neno la ambalo liko hapa kwa Kiingereza. Kwa Kiswahili tumesema kushindania.
Mm.
Content neno la Giriki epagonizomai, ambayo maana yake ni ku struggle kuhakikisha ya kwamba kile ulichonacho hakimove au hakiwi disturbed.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ni to keep it. Kwa lugha rahisi, mtu anaweza akawa ameamini lakini akayumbishwa.
Okay.
Akayumbishwa. Na Paulo kama mtume anafanya kazi kama mitume wengine kwenye Waefeso 4:11 mpaka 15, ambao ili ucontent, kama umefanikiwa kwenye content kwenye faith, maana yake hauwi moved, hauwi twisted, hauondolewi kwenye kusudi na mpango.
Mm. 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 Okay. Mm.
Kwa nini nasema haya? Kwa sababu anawaambia ili msiwe tena watoto wachanga kwenye mstari wa 14 kwenye Waefeso 4:14, msiwe tena watoto wachanga mkitupwa huku na huku.
Mm. Mm.
Kwa muamini ambaye ana weak faith anatupwa huku na huku.
Mm.
Na basically anachozungumza pale mara nyingi ni wa manabii wa uongo ambao wana destabilize kwenye imani yao.
Mm. Mm. Mm.
Unaona? Kwa kama walitakiwa wamfahamu Kristo sana sawa sawa na Waefeso 4:11 hadi 12 hadi 14, kama walitakiwa wamfahamu Kristo sana kwa namna kwamba hakuna chochote ambacho kinaondoa kwenye focus walionayo juu ya Kristo, wanabaki kwenye msimamo ule ule waliopokea.
Mm. Mm. Sure.
Kwa Mitume. Na hivi ndicho ambacho Paulo nani Yuda ana defend hapa.
Mm. Mm.
Na muktadha huu tunaona watu wanaotajwa kwamba walikuwa ni walimu wa uongo kwenye mstari wa 4.
Mm.
Sasa wakati mwingine watu sasa labda tuseme hivi kwa tunaenda. Wakati mwingine watu wengi wakisoma Yuda wanafikiri target ni waamini.
Mm. Okay.
Lakini target ya Yuda ni kuwalinda waamini na manabii wa uongo.
Okay.
Kwa hiyo it is not attack against believers, is attack against those ambao wanataka kuwaondoa waamini kwenye stability ya imani yao.
Mm. Okay. Okay.
Na false teachers au false prophets.
False teachers. Okay. Mm.
Angalia anavyowaita, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa, kwa wamejiingiza kwa siri.
Waliojiingiza kwa siri. Mm. Mm.
Tutaangalia ni watu gani?
Mm.
Watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri.
Mm. Mm.
Actually usoma makafiri, nafikiri ni sehemu pekee nimeona kwenye Agano Jipya wanatumia wakimaanisha watu.
Mm. Mm.
Angalia neno Kiswahili cha sasa, lakini kwenye tuone ya kwamba hakustahili kufa, lakini ili wewe ustahili kuwa umesamehewa, inabidi anayekufa hasistahili ile adhabu, ili wapie na kusema kwa sababu yule alikuwa msafi sana na ndio maana nimetakaswa sana.
Mm. Sure. Mm.
Kwa sababu kusoma kwenye Agano la Kale, kondoo waliokuwa wanapelekwa walikuwa wanakaguliwa.
Mm. Mm.
Ukienda na kondoo wako anakaguliwa ili kondoo asiwe na mawaa, ili wewe ustahili kuambiwa haya, nenda rudi mtaani baada ya kondoo kuchinjwa na damu yake ile kunyunyizwa.
Mm.
Unaondoka ukiwa clean perfect kwa sababu ya yule kondoo.
Mm. Sure.
Kwa hiyo alikuwa ni mwanadamu Yesu Kristo. Kwa hiyo alikuwa anakataa hivyo vitu viwili. Sasa tulikuwa tunataka turudi back tuone kitu ambacho walikuwa wanapinga.
Okay.
Kwa hao wanampinga Yesu Kristo.
Mm.
Sasa hajaeleza walikuwa wanampingaje.
Okay.
Lakini ukishampinga Yesu kuwa ni Kristo, umepinga ufufuo. Kwa sababu kwenye Matendo ya Mitume 2 tunaona Yesu alifanyika kwenye ufufuo.
Mm.
Mungu alipomfufua alimfanya kuwa Bwana na Kristo.
Okay.
So unaposema he is not Christ, you are talking against the resurrection.
Okay.
Na ukishasema uamini katika yeye kuwa Kristo, maana yake unakataa ufufuo wake, unakataa ubinadamu wake, unakataa kazi yote ya ukombozi wa mwanadamu.
Mm. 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 Mm.
Kwa maana yake hatuna la kushikilia sasa hapo.
Mm.
Bado tunamsubiri tena Mwokozi aje mwingine, which is inakuwa never happen kwa sababu Mungu ameshafanya.
Mwingine. Okay. Will never happen. Mm. Okay.
Kwa hiyo naona muda wetu umekimbia sana.
Na tuko mstari wa 3, wa 4.
Tuko mstari wa 4. Tuna mstari 20 na ngapi huko mbele?
Okay.
Okay. Kwa hiyo kwa sababu tumeweka hii background, naweza tuka flow tu hapa.
Okay.
Okay. Kwa kwenye mstari wa 5 anaanza kuzungumzia hukumu ya watu wa aina hiyo.
Mstari wa 5, yes. Okay.
Tumeshajua ni walimu wa uongo.
Walimu wa uongo, yes.
Tena napenda kuwakumbusha, ijapokuwa mmekwisha kujua haya yote, kwa hiyo hili ni remembrance ya kwamba Bwana akisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri aliwaangamiza baadaye wale wasioamini.
Mm. Mm. Mm.
Kwa basically kilichokuwa kina happen jangwani ni maangamizo kwa ajili ya watu ambao walikuwa wanamkataa Mungu, ambao tunajua safari ya Wayahudi kutoka Misri kwenda Kanaani ni figurative ya salvation in Christ Jesus.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm.
Kwa kama walimkataa yeye, maana yake wako katika hukumu.
Mm.
Na kwenye Yohana 3:16 ambao ni maarufu sana tunaposomaga, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele.
Mm. Mm. Akamtoa mwanawe awe na uzima.
Okay. Huyo mtu alikuwa anaongea maneno haya ni Yesu mbele ya Nikodemo, ambaye Nikodemo yuko conversant na Mwanzo mpaka Malaki.
Okay. Mm.
Kwa ni vizuri akaelewa alikuwa anazungumzia watu wa aina gani. Kwa sababu mbele anasema kwa maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili aje hukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe kupitia yeye.
Mm.
Kwa Mungu anacho supply siku zote ni wokovu, lakini it happens watu wana reject, wanachukua kitu kingine.
Mm.
Kumbuka Musa tumeona alikuwa anamhubiri Kristo kwenye Yohana 5:39 na 40, Yohana 5:45 mpaka 47, akisema Yesu anasema Musa alikuwa anaandika habari zangu.
Mm. Mm.
Kwa walipokuwa wana reject, they fall in another thing. Rejecting God's salvation, there is no another option than getting what we call God's wrath.
Mm. Okay.
Ambayo ni ukikataa safety, hakuna usalama, maana yake kuna maangamizo.
Mm. Mm.
Na tunaona jangwani mambo ambayo yalikuwa yanafanyika.
Mm.
Every time Musa anawapa kitu sahihi cha kufanya, they choose a wrong thing.
Mm.
Consequences yake ni destruction.
Mm.
Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe kupitia yeye.
Hukumu ulimwengu bali uokolewe. Mm.
Lakini shida ni kwamba if they don't take it, kinatokea kitu kingine ambacho tunaweza Kaangalia kwenye hiyo Yohana 3 mstari wa 10 na nafikiri 17.
Mm. Okay.
Yohana 3:17. 3:17. Angalia anachosema pale.
3:17 Biblia inasema, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Maana Mungu hakumtuma. Yo, sawa. Sawa.
Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu.
Kwa mtu asipoamini hawezi akawa na kitu kingine zaidi ya hukumu.
Okay.
Umeona eh? Okay. Ukiangalia option ya Mungu hapa is to give the son ili wa avoid destruction. Rejecting the son, you destroyed. Sasa ukiangalia kwenye huu uchambuzi wa Yesu mbele ya Nikodemo, inakwambia destruction is man's choice. Sababu God's supply is salvation.
Okay.
Utoaji wa Mungu ni wokovu, lakini chaguo la wanadamu hapa ni nini?
Wow.
Hukumu. Kwa huoni hukumu kama tendo la Mungu, lakini Yuda anasema Mungu aliwaangamiza. Sababu that's how Wayahudi wanavyoweza kuelewa.
Okay.
Sawa.
Sawa.
Kwa mimi nikija kuambia hivi, pita hapa kwa sababu ukipita hapa hautaangamia. Alafu ukapita hapa. Actually, how Moses right is, ulipopita hapa ambapo kuna moto ukaungua, God destroyed you.
Okay.
Tulia kwingine nyingine. Nyoka wa shaba yuko hapa, alafu na nyoka mwingine anang'ata. Sawa?
Kwa tazama nyoka wa shaba.
Wewe tazama nyoka wa shaba uking'atwa na huyo nyoka.
Au utapona.
Unajua Musa anaandikaje? Wale ambao walikataa kuangalia nyoka wa shaba wakapambana na huyo nyoka mwingine, Mungu aliwaangamiza. Sasa Yesu anavyoput maangamizo yaliyotokea kwenye jangwani is like ni mkono wa Mungu, which is actually the absence of God. Kwa nini? Where there is God, there is life. Mungu akikwambia njoo huku, maana yake hapo ndo kuna uzima wake.
Okay.
You go other way round, you will be destroyed.
You surely die.
Yes. Kwa hiyo ndo sovereignty yake. Amekwambia ukipita hapa ndugu yangu utakufa, alafu asema yeah, let me try. Try.
Okay.
You come with trials. Utakuja na matokeo ya kujaribu kwako. Kwa hiyo angalia anavyoeleza hapa. Anavyoeleza hapa. Kwa hiyo anapenda, anasema, anawakumbusha kwamba waliangamia. Akasema baadaye wale wasioamini. Sasa Yohana 3 inatuambia wasioamini wanapatwa na nini?
Umekwisha.
Ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu wamekwisha kuhukumiwa kwa sababu hawakuamini.
Okay. Hawakuamini, yes.
Sawa. Kwa hiyo without faith there is destruction. Where there is faith there is salvation. Umeona? Kwa anaanza kutumia mifano mingine. Kwa mantiki hiyo sasa tunaweza kuelewa kwa nini anatumia mifano hii yote ya kwamba Mungu akitoa njia, wanadamu akataa hiyo njia, wanaangamia.
Okay. Okay.
Hawana udhuru.
Okay.
There is no option. There is no option. Kwa anaanza kutaja watu wengine hapa, anataja watu wengine hapa baada ya kuanza kuweka maonyo haya. Tulifika mstari wa ngapi pale?
Twende wa sita.
Wa 6. Na malaika wasiolinda enzi yao wenyewe, lakini wakaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu siku ile. Kwa anaeleza hukumu. Sasa huu hakuna mstari mwingine unaoelezea hawa malaika hapa. Ningependa tu reserve hiyo. Labda tungepata muda wa kuchambua about how angels ni watu gani. It will take us more than muda wa kutosha.
Okay.
Okay, mstari wa 7 asema kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa kando kando waliofuata uasherati kwa jinsi moja na hawa. Kwa hiyo anataja moja na hawa. Kwa angalia hapa ameita malaika. Umeona eh?
Sawa.
Wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo asili, imewekwa kuwa dalili wakiadhibiwa katika moto wa milele.
Walioasi. Okay.
Actually, moto wa milele ni lugha nyingine ya kutumia hukumu. Kumbuka huku tulipotoka.
Hukumu, yes.
Kumbuka hapa tulipotoka. Asema kadhalika na hawa katika kuota kwao hutia mwili uchafu, ukataa kutawaliwa na kuyatukana matukufu. Angalia shida iliyoko hawa watu. Ukataa kukataliwa na kuyatukana matukufu.
Matukufu.
Sasa ukiona hapa neno matusi, unaweza ukafika kama walikuwa wanapita mtaani wanatukana kanisani.
Matukufu, yes.
They speak evil. Neno la Greek pale speak evil ni blasphemeo.
Okay, that comes from the word blasphemy.
Maana mojawapo ambayo hata neno Kiingereza blasphemy, maana mojawapo ya ku speak evil ni kukataa kuamini.
Blasphemy.
Na sidhani kama tumechambua huku nyuma nini maana ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Lakini simply is lack of faith. Kwa sababu tumeshaambiwa hapa ni wale wasioamini. Tusiponyanyua vichwa tukabaki na mwandishi hapa. Maana shida yetu ile ni kusoma kama kuku, na unanyanyua afu unasema mimi nahisi. Lakini huu muktadha tumeshaambiwa ni watu wasioamini.
Sawa.
Ambao watu wasioamini wanahukumu tayari.
Okay.
Umeona eh? Alafu akasema hapa, lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshtaki kwa kumlaumu, bali alisema Bwana na akukemee. Actually huwezi kuona kwenye maandishi ya Yoshua na Musa huu mstari. Actually mstari unaofanana nao ni Zakaria 3:2 ambao tunaweza tukasoma hiyo Bwana na akukemee ilivyotumika.
Okay.
Huyu ndugu alipita sana kwenye Agano la Kale kwa kutosha. Zakaria 3:2
Sawa. Zakaria 3:2 maandiko yanasema.
ambao hatuoni akizungumza mwili wa Musa. Zakaria 3:2.
Yeye anasema hivi, Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee
Angalia alivyosema hapa.
ewe Shetani. Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je?
Mbona unaona kama mabwana wawili?
Mbona Bwana mmoja hapa bwana? Okay. Bwana ni yule yule Bwana.
Sawa.
Bwana akamwambia Shetani. Hapa alikuwa ni nani?
Haya, msoma kwanza yote. Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee.
Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee ewe Shetani. Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je,
Nafikiri uendelee mistari inaendelea tu.
hiki si kinga kilichotolewa motoni? Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa amesimama mbele ya malaika, akisimama mbele ya malaika.
Okay. Sawa. Umeona sasa? Kwa hiyo Bwana ni nani?
Ngoja. Kwa ni malaika sasa. Ukianzia mstari wa kwanza, kisha akanionyesha Yoshua.
Huwa tunasema hivi, unapochambua Biblia, unaacha Biblia jitafsiri.
Okay.
Yuda ametuambia anayesema Bwana akukemee ni malaika Mikaeli.
Mikaeli.
Kwa Bwana wa kwanza ni nani?
Ni Mikaeli aliyemwambia malaika, aliyemwambia Shetani, Bwana akukemee.
Na Bwana akukemee ni Bwana.
Na maana Bwana wa pili ni Bwana, ni malaika.
Hapo kwanza. Na unaona hapa, okay, wewe unafikiri Yuda alitoa wapi hiyo tafsiri?
Hapa.
Alitoa hapa.
Hapa pengine. Kwa sababu Musa hakuweza kuandika.
Kingine yeah, hakuwa Musa hakuandika jinsi mwili wake uligombania.
Hata Yoshua alipoanza, yes.
Yeah. In fact hata Yoshua kwenye mazingira haya, huyu mtu ni kwamba Yuda amechukua ufahamu wa Zekaria akapeleka kule mwanzo.
Okay.
Kule kwenye vitabu vya Musa vile vitano. Actually Deuteronomy tunaweza tukaona hiyo. Kwa hatuoni sehemu yote ambayo mwili wa Musa unapambaniwa, hakuna physical evidence ya hili tukio.
Bwana akamwambia Shetani, Bwana akukemee.
Kwa hakuna sehemu ambayo unaona physical evidence. One of the thing I do with Bible interpretation, kama kuna naona kitu kimetajwa mara moja na sipati reference ya kutosha juu ya tukio,
Hey. You find, you remain.
you remain with what they said, you don't add anything from your head. Sababu hili tukio, hii event, hakuna sehemu imekuwa recorded vita hii inafanyika.
Apart from, yeah.
So whether he was in vision, we don't know. So what do we do? We remain with the document we have. Na hiyo inaitwa kwenye Bible interpretation,
Single mention.
kwenye law of single mention, maana yake imetajwa mara moja, lakini haijatajwa mara moja. Lakini hatuoni lile tukio likielezewa.
Yeah. Hatuoni tukio likizungumzwa, yes.
Yeah. Tunachoona ni kwamba huyu mtu ameonyesha kwamba kwa kile ambacho kinafanyika kuna kukemewa. Sisi tubaki na hukumu. Umeona? Yeah. Ni kama kwenye Wakorintho wa kwanza kuna 14:29 mazingira ya uchagani au Masai. Lakini you don't find it in the Bible. Because there is no, hakuna maelezo yanayoonyesha ubwana.
Ila hata wewe atakayekuwa amewaza hivyo naye akili yake bwana. Umeona kichwa.
Kuna mtu alikuwa anasema tunaponyoaga vichwa tunafanya ubatizo wa wafu. Nikamwambia umeitoa wapi? Kwa actually kwenye Bible interpretation kuna law of single mention ambapo kama kitu hakina maelezo ya kutosha usiweke kichwani mwako.
Yeah.
Yeah. Na mimi I don't find maelezo ya kutosha juu ya hii vita ilivyofanyika. Yeah. Lakini tunajua hapa alichokuwa anazungumza ni nini? Ni mazingira ya watu ambao wanapotosha kanisa kwa kufundisha mapotofu. Yeah. Na muktadha huu ni kwamba wamemkataa Yesu. Kwa hiyo tunabaki na hiyo safety. Tumetoka nayo kule kwenye huo usalama.
Okay. Yeah.
Yeah. Tumegundua kwamba hawa watu hawaongozeki, they are unruly, na ameanza kutaja mifano ya kama akina Kora. Ameanza kutaja huku mbele. Kwenye mstari wa 10 ndio tumeona akiwatukana matukufu. Okay.
Okay, kwenye mstari wa
Tulikuwa wa 9, yes.
tulikuwa wa 9. Kwa mstari wa 10 anasema, lakini watu hao huyatukana mambo wasiyoyajua na mambo watambuayo kwa asili wajaribu kwayo kama wanyama wasio na akili. Kwa anazidi kutumia lugha za picha, wanyama wasio na akili.
Okay.
Wanyama wasio na akili. Kwa maana wanafanya mambo ambayo wataharibu. Yaani kama vile unapowasaidia, unapoangalia wale nani, unapoangalia ile Great Migration, wale wanyama wanaweza wakaona kuna shimo ya kudondokea hapa na wataendelea mbele. Na atadondokea wa kwanza na wanaendelea. Kwa hawa watu they are heading to destruction. Sababu wanachokifanya they will surely watahukumiwa. Na unajua kuna kitu ambacho nani alisema, nani? Paulo alisema, labda tucheck kwenye Amplified. Kuna kitu ambacho Paulo alisema kwenye waraka wa kwanza wa Korinto 3:16 na 17.
Korinto
Wa kwanza 3:16 na 17. Ukisoma kwenye Amplified,
16 na 17.
yeah.
Okay.
Anasema, do you not discern and understand that the whole church at Corinth are God's temple? Kusoma kwa Kiswahili anasema ninyi ni hekalu la Mungu. Lakini hapa ameweka the whole church at Corinth, ndo muktadha, and the God's spirit has his permanent dwelling in you.
Okay.
Sawa. Mstari wa 17 anasema to be at home in you collectively as a church and also individually. Kwa unaposema hekalu la Mungu inaweza kuwa na maana mbili. Moja, muamini mmoja mmoja au kanisa zima. Local church ya Corinth ambao alikuwa anachafuliwa na mafundisho potofu. Anasema if anyone does hurt God's temple or corrupt it, kwenye mabano, with false doctrines or destroy it, God will hurt him and bring him to corruption of death and destroy him.
With first doctrines, yes.
For the temple of God is holy, sacred to him, and the temple of and the temple which is you, that is and that temple ambao ni you, the believing church and individuals are.
And that the temple, yes.
Kwa lugha rahisi, there is surely destruction kwa kuharibu hekalu la Mungu kwa mafundisho potofu.
Okay.
Kumbuka tunadili na manabii wa uongo hapa.
Sure.
Unaona eh?
Wow.
Kwa hiyo tukirudi kwenye Yuda sasa. Turudi kwenye Yuda yetu.
Sasa hii mbona huwa tunakimbiza sana sasa?
Ya, na tunasoma kwa kuweka maneno yetu kutoka kwenye vichwa. Angalia mstari wa ngapi? Tuko kwenye mstari wa 11.
11.
Mstari wa 11 anaanza kufundisha madhara ya haya mafundisho potofu. Kwa nani? Kwa wale wanaofundisha.
Yes. Okay.
Madhara yake. Mstari wa 11 msome.
Ole wao. Kwa sababu walikwenda katika njia ya Kaini.
Njia ya Kaini. Hapo maana yake tayari huyu ndugu ameenda Mwanzo 4. Kwa lazima ukasome Mwanzo 4:3 hadi 8 mpaka Kaini anamua Abili.
Kwa sababu okay, walikwenda katika njia ya Kaini na kulifuata kosa la Balaamu.
Balaamu. Kwa hiyo ameenda kwenye Hesabu sura 3.
Yes.
Hesabu 22, 23 na 24.
Balaamu pasipo kujiuliza.
Umeona eh?
Kwa ajili ya ujira wao.
Kwa ajili ya ujira. Kwa maana yake kuna kitu kina kweli tunaona nani Balaamu alikuwa alichukua ujira wa aibu ili alaani au alaani wale waliobarikiwa au kusema kitu ambacho ni against alichotaka Mungu.
Wange
Na tumesoma kwenye waraka wa pili wa Petro pia, ile ambayo kosa walofanya nani wale Balaamu na Balaki. Kwa unaona kilichotokea ni sura tatu hapa zimekuwa condensed sehemu moja. Actually sio sura tatu, kuna Mwanzo 4, kuna Hesabu 22 hadi 24, alafu Kora ambaye ametajwa, Kora alikuwa Mlawi na ndugu zake wale Dathani na Abiramu walikuwa watatu.
Sio tatu tu. Ngoja hapa. Yes. Kuna Balaamu, yes, Hesabu na kuna Kora.
Hiyo ni Hesabu 16, Hesabu 18, Hesabu 26 na Hesabu 27. Hao watu wote walifanya matukio na aliona hukumu ya matukio yao. Huyo Balaamu, huyo Kora na ndugu zake na rafiki zake wale, na huyo Kaini. They all did something ambayo ilikuwa na bad impact.
Okay.
Sasa unaona kwa mfano Abili kumuua, Kaini kumuua Abili, actually issue haikuwa kuwa, issue ni sababu ya kuwa. Kwa sababu ni kwamba alikuwa anaambiwa tayari kule kutokuwa na imani kwake Kaini ndicho kilichosababisha kumanifest kama kumuua Abili.
Kutokuwa na imani kwa Balaamu kulimanifest kutaka kulaani Israel na kuchukua ujira wa aibu.
Yes.
Kutokuwa na imani kwa Kora, maana tumesoma wasioamini, sawa tulipotoka, ndio umemanifest kwa huyu Mlawi Kora pamoja na wenzake Dathan na Abiramu kupingana na Musa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo there is manifestation of unbelief.
Okay.
Manifest, kwa unbelief yenyewe ni hali ya moyo, lakini kuna manifestation kwenye matendo ya watu.
Mm. Okay.
Kwa unaona mwenzake anachukua ujira wa aibu, unaona mwenzake anamua mtu, unaona mwenzake anampinga Musa na wanataka kuwarudisha watu Misri.
Mm. Mm.
Matokeo yake kulikuwa na hukumu kwenye fesi zote.
Mm.
Fesi zote. Kila mtu alikuwa na hukumu yake. Actually tumeona kwenye Kora na ardhi ilipasuka na majamaa wakamezwa.
Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaona upinzani ambao Balaamu pia alikutana naye.
So,
Kwa unbelief is the heart, lakini eventually it will become the action in the hand.
God.
Kwa kutokuamini ni hali ya moyo, lakini itadhihirika katika matendo ya mtu.
Mm.
Kwa kama nina kitu, ndio maana mtu mwingine anaweza akashangaa kwa nini anafundisha uongo, na anaweza akawa ni kwa sababu ya kuna kitu hakubaliani nacho kwenye moyo wake juu ya Mungu.
Mm. Mm.
That will drive him to teach something ambazo haziko sawa. Eventually itaonekana kwenye mwenendo wao. Na umeona kabisa wamegeuza neema ya Mungu kuwa ufisadi.
Mm. Mm.
They put it down kwa ajili ya kile ambacho wanataka kufanya. Na tumesoma kwenye, kwa sababu nyaraka zina harmony, tumeona hata kwenye matendo, kwa Petro, kwenye nyaraka aliyoandika Petro kwa kukumbusha kwa ajili ya wale watu, alionyesha lengo lao lilikuwa pia ni kwa ajili ya kuwin wale watu na kwa ajili ya mapato ya aibu.
Mm. Mm. Mm.
Every place walikuwa wanaonya kwa ajili ya mambo haya.
Mm.
Kwenye Matendo ya Mitume 20 kuanzia 17, kwenye ule mkutano pale Paulo anapokuwa anawaagiza walipoita watu kutoka Mileto, aliwaagiza watu hao watataka kuhubiri mapotofu kwa kutaka fame, kutaka influence kwa wanafunzi, lakini pia kwa ajili ya mapato ya aibu.
Mm. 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 Okay.
Hizi ni major things ambazo watu wanafanya waende vibaya. Na unakuta ndani ya mioyo yao tayari kuna kitu ambacho kina derive wao wachague kutokuwa waaminifu katika Mungu.
Okay.
Na ndo maana Paulo naweza tukacheki hapa Petro, kwenye Petro wa kwanza 5, nafikiri iko hapa Petro wa kwanza 5, kuna kitu aliweka kama onyo.
Mm. Sawa.
Aliweka kama onyo. Petro wa kwanza, Petro iko mbele ya Waebrania.
Ngoja nikusaidie kwa hapa.
Yeah. 5 mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza Biblia inasema hivi: nawasihi wazee walio kwenu, mimi niliye mzee
Wazee, mwenzi wao,
mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye, lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo.
Lichungeni kundi la Mungu, Sawa. Atakavyo. Umeona reason?
Mm.
Si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo.
Bali kwa moyo.
Unajua upinzani mkubwa katika imani, it always fall in those categories, fame and money.
Mm. Mm, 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 mm.
Fame and money. Na unaona wakionywa kabisa kwenye nyaraka kwa nguvu, kwa nguvu.
Yeah.
Timotheo alituambia they turn wana Timotheo wa kwanza pale 6. Kumbe hatuendi tu kwenye Agano la Kale na kwenye nyaraka pia. Timotheo wa kwanza 6. Okay.
Mstari.
Okay, mstari kuanzia mstari wa 3. Mtu awaye yote akifundisha elimu nyingine wala hayakubali maneno yenye uzima.
Mm.
Actually maneno yenye uzima ni Kiswahili tu, lakini kwenye Kiingereza wanasema the whole doctrine au fundisho zima.
Mm.
Maana yake hawachagui maeneo maeneo, wanafundisha lolote kama ilivyo, wala uzima wa Bwana wetu Yesu Kristo, wala mafundisho yapatanayo na utauwa.
Mm, mm, mm.
Amejivuna wala hafahamu neno lolote, bali anawazimu kwa kuwazia habari za maswali na mashindano ya maneno, ambayo katika hayo hutoka usuda na ugomvi na matukano na shuku mbaya.
Mm.
Umeona inatoka eh? This is a result.
Mm, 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 mm.
Na majadiliano watu walioharibika akili zao, waliokosa kweli, huku akidhani ya kuwa utauwa ni njia ya kupata faida.
Mm.
So it always goes around them.
Yeah.
Na ndio maana Paulo anasema, Paulo anasema shina la mabaya yote ni kupenda fedha.
Mm.
Actually alikuwa azungumzi wafanyabiashara.
Okay.
Shina la mabaya yote kwenye context ya mabaya ni ufundishaji wa injili potofu.
Okay.
Kufundisha mambo yasiyopasa ni kwa sababu ya gain.
Mm, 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 mm.
Kuna mtu mmoja aliniambia akasema, we kila siku unafundisha Kristo, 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 unaishije? Hii swali lilinishtua sana. Kwamba wewe unafundisha unachofundisha ili uishi.
Ili uishi.
Sema kwa iliniwazisha sana. So, kwa hiyo mpunga ndio unao kufundisha uchague topic. Unawaza nataka nitakulaje? Nawaza sasa unatafute nikifundisha hiki tutakufa njaa. Una select kabisa topic jo. Sasa ndugu yangu, hiyo series tunayopiga utatokaje? Utatokaje? Utaishije? Utaishije? Tulikuwa ngapi?
Twende 12.
12 zao. Okay. Kwa hiyo unaona manifestation unachokiona kwenye kwa Kora, unachokiona kwa ndugu Kaini, unachokiona kwa Balaamu ni matokeo ya kutokuwa na uaminifu au imani kwa Mungu. Kwa hiyo zote ni manifestation. Hapa tuangalie kwenye mstari wa 12 na 13. Naweza kusoma zote hizo, zinaelezea kitu kimoja.
Sawa. 12 na 13.
Yes.
Watu hawa ni miamba yenye hatari katika karamu zenu za upendo.
Waitwa miamba yenye hatari. Kwa walikuwa katikati yao. Sawa.
Walapo karamu pamoja nanyi, wakijilisha pasipo hofu, ni mawingu yasiyo na maji.
Sawa. Actually, unaona anatumia maneno yaliyo kwenye Mithali 25:14. Anaita mawingu yasiyo na maji.
Yasiyo na maji.
Kwa kusema hawa watu wanafahamu ilipotoka ya maneno. Mawingu yasiyo na maji,
Yachukuliwayo na upepo, ni miti iliyopukutika isiyo na matunda, iliyokufa mara mbili na kung'olewa kabisa.
Sawa. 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 Kwa hiyo anaonyesha dead nature yao.
Okay.
Ukizungumza maneno hayo miti iliyopukutika, basically unazungumza na watu wasioamini. They are already dead.
Ni mawimbi ya bahari yasiyozuilika.
Yeah, yasiyozuilika. Ametumia Isaya 57:20.
Okay.
Sawa.
Yakitoa aibu yao yenyewe kama povu.
Kama povu.
Ni nyota zipoteazo, ambao weusi wa giza ndio akiba yao walioweka wenyewe.
Usioagiza. Can you say bado anazungumzia hukumu? Yes. Lakini anatumia allegory mbalimbali. Inatisha. Anatumia moto wa milele, weusi wa giza.
Huyu jamaa ni mzuri kwenye literature review.
Kwa hiyo tunaweza tukasemaje hii literature review ya Mwanzo mpaka Malaki.
Literature review.
Ameifupisha akitoa kwenye sehemu mbalimbali habari ile ile. Kwa hakuna chochote alichotoa kichwani.
Huyu jamaa ni researcher huyu.
Eti researcher.
Hapana.
Which is actually mwandishi mwalimu mzuri wa neno la Mungu ni mtu ambaye anaweza akasoma Mwanzo mpaka Malaki na uweze kuandika kwa ufupi namna hii bila kuchanganya unachokisema.
Sasa unaowaandikia wawe na kichwa kama chako.
Yeah, wao wanauelewa. Yeah. Maana hapo anafanya kinachoitwa sunesis. Una put together ufahamu wote wa kudeal na mafundisho potofu kwenye Mwanzo mpaka Malaki. Sunesis. You bring together mambo yote yanayohusiana na namna walivyo deal na manabii wa uongo kwenye Mwanzo mpaka Malaki.
Okay.
Yeah. Unaona?
Ai.
Kwa hiyo lazima uwe conversant.
Ah.
Huwezi ukaibuka tu ndio umepewa Biblia leo ukaandika kitu kama hichi.
14.
Sawa.
Na Henoko mtu wa saba baada ya Adamu alitoa maneno ya unabii juu ya hao.
Sawa. Sawa.
Hey.
Umeona?
Jamaa huyu ni researcher mzuri sana.
Sawa. Kwa hiyo mpaka Enoko ametajwa. Hapo tuko Mwanzo ngapi? Sasa unajua kuna Enoko wawili kwenye Mwanzo.
Yes, kuna
Kuna Enoko mtoto wa Kaini
okay.
na kuna Enoko aliyepitia kwenye kupitia Seti.
Lineage ya Seti, yes.
Yeah. Huyo ndo wa saba.
Wa saba, yes. Ndio anayezungumzwa hapa.
Lakini Enoko mwingine ni mtoto wa Kaini.
Okay.
Ambao actually alizaliwa kuna Adamu, Kaini, Enoko.
Okay.
Alafu kuna Adamu, Seti, Enosh, Kenani, Mahaleli, Yaredi, alafu Enoko. Ambaye Enoko ndo amemzaa Methusela.
Okay.
Yeah.
Ndo anayezungumziwa hapa sasa.
Kwa huyu ndo anayezungumziwa hapa. Kwa hiyo tayari kuna maenoko wengi.
Okay.
Yeah.
Na Henoko mtu wa saba baada ya Adamu alitoa maneno ya unabii juu ya hao akisema, angalia, Bwana alikuja na watakatifu wake.
Yes. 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 Bwana anakuja au alikuja?
Alikuja na watakatifu wake maelfu maelfu.
Na watakatifu wake. Sawa.
15. Ili afanye hukumu juu ya watu wote, kuadhibisha Wote wasiomcha Mungu kwa ajili ya kazi zote za upotevu.
Kwa hiyo ni hukumu eh? Kwa hukumu bado inaendelea. Okay. Hukumu bado ni ya nani?
Walimu wa uongo.
Uongo ambao anawaita wasioamini.
Yes.
Muona hizo hizo mifano ya hukumu anavyotumia.
Miamba yenye hatari.
Kwanza amewapa majina ya hatari.
Usijiite tu mwamba, sasa usiita ya, sio mwamba tu.
Ni miamba yenye hatari, sio kama vijana wanavyoitana leo mwamba.
Ah, hiyo mwamba eh.
Ni miamba yenye hatari kwenye karamu zao za upendo.
Okay.
Yeah. Kwa actually nilikuwa naangalia mwalimu mmoja akielezea unabii huu. Kuna watu wanasema huu ni unabii uliotolewa kwenye kitabu cha Enoko ambacho basically hatuoni kwenye vitabu 36 vya Biblia. Well, mwalimu wangu wa Biblia alinifundisha kwamba the moment you start to look for lost books of the Bible, you are ready to get lost yourself.
Book. Okay.
Umeanza masikio ya utafiti na utakutana na vitu hutaamini. Well, kwa hiyo mimi nikamuuliza, kwa hiyo hapa inamaanisha nini? Ilibidi aanze kunifundisha maana ya Methusela. Kwa sababu kwa Wayahudi giving the names is prophetic.
Okay.
Kwa mfano, Jesus is the prophetic name kwa sababu ya kazi yake. Mtamwita jina lake Yesu, maana ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Na dhambi zao.
Kwa hiyo akaitwa hilo jina Yesu. Na tunajua hata kwa nini hajaitwa jina Emmanuel. Kwa nini malaika hajasema aitwe Emmanuel? Kwa simply ni kuwafunua kazi yake kama Mwokozi. Lakini Isaya alimuita Emmanuel kwa sababu it was not a name per se, ilikuwa a state of being. Emmanuel maana yake ni Mungu pamoja nasi.
Pamoja na
God with us, not actually us, but Wayahudi.
them. Yes.
Kwa sababu hakukaa mtaani pamoja na sisi. Sawa eh? Kwa Jesus is not God with us now.
Now, yes.
It's God in us.
In us.
Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu.
Okay.
Basically, Kristo anakaa ndani yetu, kwao alikuwa mtaani pamoja na wao. Emmanuel ilikuwa ina suffice kwao. Lakini leo kama ukipita Ubungo na usimuone, sio God with you.
But it doesn't work now. It is in us, yes.
Lakini we agree with God in us. In resurrection, it is Jesus in us. In incarnation, it is God with men. Them.
Them, yes.
Sawa eh? Kwa Yesu, yes.
Hapo nakuelewa vizuri sana.
Kwa hata naming, kwa mfano Abraham naming yake ina maana yake. Kwa Methusela ndo prophecy. Alivyonifundisha, Methusela ndo prophecy kwa sababu neno Methusela inafundisha habari za unyakuo ambayo tunafundishwa kama Enoko alinyakuliwa. Sasa unaenda wapi? Okay, Methusela imetengenezwa na maneno mawili, Math ambayo ni man, alafu Shelak S H E L A C ambayo ni shoot, au imetumika kama kwenye sharp attack ambao tunatumia kwenye unyakuo.
Tuendelee tu, hamna shida. Tuendelee tu.
Tunazungumza kufumba na kufumbua, kuharibika, kutavaa, kutokuharibika. Ndio tunaitaga siku ile ya unyakuo.
Okay.
Kwa maana hiyo, in the coming of Jesus ambao tunaita the second coming of Jesus, kutakuwa na hukumu na kila mtu atapewa ujira wake. Kwa hawa, kwa sababu tunazungumzia hukumu ya walimu wa uongo wasioamini, hiyo miamba kufumba na kufumbua, au kwenye kuja kwa Yesu Kristo watahukumiwa. In the Methuselah, in the second coming of Christ, ile tu kwenye in the appearance of Christ watachukua sehemu yao, watapata ujira wa uharibifu wao walifanya kwenye nini?
Uharibifu wao.
Kwenye kanisa, kwa kufundisha mafundisho potofu.
Ya uongo, yes.
Umeona? Kwa ndio maana kwenye 15 aita siku ya hukumu.
Okay.
Siku ya hukumu.
Okay.
Yeah. Kwenye mstari wa 16, hapa rudi kule.
Okay. Tupo.
Kwa mimi sioni haja ya kutafuta kitabu kingine hapa kwa sababu Methusela alikuwa anazungumza habari za unabii. Na yep. Habari za unabii. Unabii.
Okay.
Sawa eh? Yeah. Angalia kwenye sura ya 10, mstari wa 15 nafikiri. 15 pale. Tumemaliza 15 pale. Shasoma bila shaka.
Yes, hukumu juu ya watu wote na kuadhibisha wote, yes.
Yeah.
Hatukuwa tumemaliza na kwa ajili ya maneno magumu
Kwa unajua Wakristo wengi hawajui ya kwamba kuna siku ya hukumu. Na unajua kwenye siku ya hukumu watu wote watalipwa.
kwa kazi walizozifanya
Whether walifanya vizuri au walifanya vibaya.
au haukufanya.
In fact, mpaka wahubiri.
Yeah.
Sio okay. Mpaka waamini ambao unajua hawa wameepushwa na jehanamu lakini watalipwa. Ndio tunaitaga watavishwa taji. Kwa kuna taji na taji.
Sawa sawa.
Kwa Hiyo quality ya kufanya kulipwa taji tunaweza tukaangalia siku nyingine.
Sawa sawa.
Unahitaji ufanye nini?
Ah.
Yeah. 16 nafikiri nazungumzia tabia zao ambao tulisema hivi, tabia ni manifestation ya imani ya mtu au kutokuamini kwa mtu.
16. Okay.
Tabia ni manifestation. Ndio maana ameelezea sasa. Tumeona kule wakina Kora, wakina Kaini, wakina tumeangalia wale watatu, kuna Kora, kuna Kaini na kuna Balaamu.
Kora, yes, kuna Kora, kuna Kaini, yes. Na Balaamu, yes.
Tumemsahau tena Balaamu. Okay. Kwa kulikuwa na manifestation ambayo ilikuwa inaonyesha, kwa mfano Kaini alikuwa anakuta kuamini, sawa, ambayo ili manifest kwa kumuua nani?
Ana balaa. Sawa.
Abili.
Abili, yes.
Yeah. Kwa mwingine ni manifest kwa kuchukua ujira wa uganga. Wanaita ujira wa uganga. Alafu Kora kwa kumpinga Kora na Abiramu na Dathan walimpinga nani?
Balaamu na Kora then.
Musa, na kutaka kuwarudisha Wayahudi wapi? Misri. They were rebellious.
Okay.
Kwa kulikuwa na kitu then ikamanifest. Sasa angalia manifestation ya hawa wa kitambo cha akina Yuda walikuwaje?
Watu hawa ni wenye kunung'unika, wenye kulalamika, watendao kwa tamaa zao, na vinywa vyao vyanena maneno makuu mno ya kiburi, wakipendelea watu wenye cheo kwa ajili ya faida.
Ehe. Sawa. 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 Umegundua eh? Kwa this is a manifestation of unbelief, yeah, wa hawa.
Ya hawa sasa.
Kwa wale walikuwa na manifestation yao ambao tumeona walivyowapanga.
But it's the same ujira.
Ila wao hawa wahuni wengine wana namna yao ya kufanya uhuni. Sawa eh?
Narudia tena. Watu hawa ni wenye kunung'unika, wenye kulalamika, waendao kwa tamaa zao, na vinywa vyao vyanena maneno makuu mno ya kiburi,
Sawa. Sawa. Zao, sawa. Ya kiburi, sawa.
wakipendelea watu wenye cheo kwa ajili ya faida.
Watu, sawa. Kwa hiyo wanatafuta vitu hapo. Unaona kinachotokea?
Ndio maana mpunga mwanangu.
Ehe, mpunga. Sawa, mstari wa kwa hiyo tushaona.
Yeah.
Alafu 17 sasa. Na 17 umeeleza umefundisha hili kanisa walimu wa uongo, impact yao na hukumu yao. Then anawaonya namna ya kujilinda wasiwe kama wao, which is this is Christian instruction and exhortation on how they should live to prevent themselves wasiangukie kwenye mafundisho potofu.
Okay.
Sawa, eh? Actually kwa maana ya wao pia kufanya kama wanaofanya hao majamaa wanaonung'unika, wanaoenenda katika tamaa zao wenyewe, wakipendelea watu wenye cheo kwa ajili ya faida. Angalia anavyosema.
Bali ninyi wapenzi, yakumbukeni maneno yaliyonenwa.
Ehe. Kwa hawa ni waamini, ndio anaita wapenzi.
Yes.
Good. Ehe.
Yaliyonenwa zamani na mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Sawa, sawa. Kwa hiyo maana yake tuliwahi kujifunza kwamba kwenye Timotheo namna nzuri ya kugundua ya kwamba mtu haondoki kwenye mafundisho potofu ni kutokuwa na itching ears, macho ya utafiti ya kutaka kuwa creative na innovative, kutaka mambo mapya kila siku. Kwa anataka wa remember walivyofundishwa mwanzo. Ndio maana Paulo kwenye Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa pili. Hivi ni mlango ndo mstari ndo sura?
Sura, wewe sema sura na mstari nitaelewa.
Sawa. Second Timothy chapter 2 verse 2 anasema mambo hayo uliyojifunza kwangu, uliyosikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, mambo hayo wafundishe watu wengine watakaofaa wafundisha wengine.
Mlango ni kuachie wewe. Okay, hapo sawa. Yes.
Kwa lugha rahisi, it was a relay.
Generational.
Yaani useme I feel like I have a new rhema. Kwenye hii sasa. Kwenye hii sasa. Sasa hatubatizi kwa maji, tunabatiza kwa mafuta, kwa nani? Kwa
Kwa maziwa.
inaitwaje? Kwa maziwa. Nimepata revelation mpya. Actually, kwa hiyo one of the thing the Bible teach ni conservatism. Biblia inafundisha kubaki kwenye mambo yale yale.
Oh. Oh.
Mambo yale yale. Creativity na thrive, business na business world na economic na IT na thrive kwenye creativity and innovation, not the gospel. The gospel ina thrive kwenye tradition, kubaki kwenye mambo yale yale. Mambo yale yale. Jamii zitabadilika, lakini fundisho litabaki lile lile.
Lile lile.
Namna itakuwa ile ile. Ndio maana Paulo anaambia mambo yale uliyosikia kwangu ndio wakabidhi watu waaminifu. Na uaminifu unapimwa kwenye vitu viwili. Unapozungumzia uaminifu wa mtu ni uwezo wa kufanya jambo lile lile kwa namna ile ile, alafu pia kwa muda mrefu bila kubadilika. Kwa watu wenye masikio ya utafiti ni kwamba hawaridhiki sana na kusikia sikia vile vile.
Kwa unaona proper doctrine had to be endured. Anasema endure sound doctrine.
Mm.
Kuendure maana yake hii kitu kinaweza kikakukwaza, unasema kitu kile kile kila wakati.
Mm. Mm.
Unazunguka mambo yale yale, namna ile ile ya kuchambua Biblia. You don't come with a new way of interpreting the Bible which is not in the Bible.
Mm. Mm. Mm.
Unaona? Kwa one of the thing ambayo nilifundishwa na mwalimu mmoja akasema, ukiona unachoka kuwaambia Wakristo mambo yale yale, umekuwa uko kwenye makucha, uko kwenye mazingira ya kuwa attacked na false doctrine au false teachers. So now you are seeking like huwezi kuridhika.
Okay.
When something trendy come, you get a trendy message.
Mm.
Hicho kitu ambacho kina ya watu kinavutia.
Kina encounter sana sasa hivi.
Anasema nafikiri kuna namna ambapo kizazi chetu kinatakiwa kimjifunze Mungu ambacho akifanana na Paulo na Petro na Yohana.
Mm. Mm. No, thank you. No, thank you.
Natoka na vitu vya ajabu.
Hapo utaondoka na.
Sasa angalia, anawaonya ya kwamba wabaki,
Mm. Kumbukeni maneno yaliyonenwa zamani na mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo.
wakumbuke maneno aliyonenwa zamani na mitume Bwana Yesu Kristo. Kwa arudi kule.
Mm. Ya kwamba waliwaambia ya kuwa wakati wa mwisho kutakuwako na watu wa kudhihaki,
Wenye kufuata tamaa zao za upotevu.
wa kuzifuata tamaa zao wenyewe za upotevu.
Sawa.
Mstari wa 19, watu hao ndio waletao matengano, watu wa dunia hii.
Matengano. Anawahitaji watu wa dunia hii tu wasio na roho.
Mm-hmm.
Tumeshakubaliana sio waamini.
Yes.
Umeona? Kwa sababu muamini anaye roho wa Mungu.
Yes. Mm.
Amesema watu wasio na roho, alafu amepa capital R.
Roho, yes, ina maana ni roho binafsi.
Kwa hiyo these are not believers.
Yes.
Okay. Can unbelievers be among believers? Yes.
Yes.
Amesema walijiingiza kwa nini?
Mm, kwa siri.
Sawa.
Mm.
Because they act like we are one of you, lakini ni fursa.
Mm. Yeah.
Fursa. Fursa kwao.
Mm.
Sawa. Mstari wa ngapi?
20. Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana.
Angalia, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana, ambayo ndio alichofundishwa.
Mm. Mm.
Namna gani?
Okay. Na kuomba katika Roho Mtakatifu.
Okay. Tushajua kuomba katika Roho Mtakatifu kulingana na Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 14.
Mm. Mm.
Kuomba katika Roho Mtakatifu is to speak in tongues, to pray in tongues.
Mm. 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 Mm.
Ambaye anasema nikiomba katika Roho akili yangu haina matunda.
Mm.
Labda naweza tukaangalia hapo.
Twende tu baba. Twende, twende, twende.
Wakorinto wa kwanza mstari wa 14
Korinto wa kwanza 14.
14 14, yes.
Wakorinto wa kwanza sura ya 14. We aposto.
14 mstari wa 14.
Nasema mstari wa 14 bila kabla ya sura.
Sura ya 14 mstari wa 14. 14 mstari wa 14.
Okay. Maana nikiomba
Maana nikiomba kwa roho yangu.
kwa lugha roho yangu huomba.
Kwa hiyo kuomba katika roho ni kuomba kwa lugha.
Oh God. Lakini akili zangu hazina matunda.
Yes. Kwa tunajua mtu anapoomba katika roho anajijenga.
Mm. Mm.
Mstari wa ngapi hapo?
Mm.
Mstari wa juu yake, mstari wa 4 kwenye Wakorinto wa 14 mstari wa 4.
15. Yes, wa 10. Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye hujenga kanisa.
Okay. Anenaye kwa lugha unijenga namna anajijenga.
Mm. Mm.
Okay. Angalia kwenye ujenzi kwenye Yuda 20. Bali ninyi wapenzi mkijijenga. Kwa mtu anapoomba katika roho au anaponena kwa lugha, si ndio?
Mm.
Huyo mtu anajijenga juu ya imani yake iliyo takatifu sana.
Ya imani yenu, yes. Mm. Mm. Mm.
Lengo lake ni nini?
Kuomba katika roho.
Kila mara mtu anaponena kwa lugha anajipurify moja na mafundisho potofu au na mwenendo usiofaa.
Mm. Mm.
Anajengwa juu ya imani yake. Maana yake kuendelea kubaki katika mambo yale aliyojifunza na kuendelea kujengwa kiroho.
Mm. Okay.
Ndicho ambacho ndio maana ni muhimu sana. Mwalimu yoyote anayependa watu wake wakue atawasisitiza wa spend quality time kunena kwa lugha au kuomba katika roho.
Mm. Okay. Mm.
Kwa nini? They are built much hiyo. Mimi as a pastor na hapa Dar es Salaam na miaka natimiza miaka 4 mwezi wa 3.
Okay.
One of the indicator ambao nagundua mtu yuko tayari kwenda kuhubiria wengine injili ni persistence yake kwenye kunena kwa lugha.
Mm. Kunena kwa lugha.
Anapokwepa makusanyiko yetu ambayo tunaomba kwa lugha masaa marefu, huwa mara nyingi anakata tamaa mapema hata kuhubiri injili.
Mm.
Plus hata mwenendo wake unaathirika zaidi kuharibika kama hapendi kukusanyika kwenye maombi ambao anaomba muda mrefu by speaking in tongues, kuomba katika roho. Kwa kuomba katika roho inamjenga sana mwamini, hasa akiwa tayari ana proper doctrine.
Mm. Mm, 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 mm.
Unaona? Kwa na ndio maana kwenye Efeso 6 Efeso 6:18. Paulo anapozungumzia pale mbele kwenye spiritual warfare anazungumzia namna. Efeso 6:18. Unaweza ukanifungulia hapo. Efeso 6:18. Efeso iko hapo mbele ya
Efeso 6:18 Biblia inasema hivi.
Ehe.
6:18.
Sawa.
Okay, Biblia inasema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho.
Ehe. Muona mkisali kila wakati katika roho.
Katika Roho, yes.
Inafanana na Yuda 1, Yuda 20 pale, 1:20 pale.
20, yes, moja, yeah.
Ya, kwao anawaambia, alafu angalia kitakachotokea.
Mkikesha kwa jambo hilo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu.
Ehe. Kuombea watatu. Kudumu maana yake kitu cha kufanya throughout. This is the way you do it.
Yes.
Ehe. Na kwa ajili yake pia.
Pia na kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kwa kufumbua kinywa changu, ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili.
Ehe. Ehe. Kinywa changu. Ehe. Kwa application ya spiritual warfare is to pray in the spirit.
Okay.
Ambapo itamsaidia hata sio waamini wenzake tu, hata yeye akiombewa Paulo awe na ujasiri. Yuko gerezani hapa, anasema mimi ni mfungwa. Yuko gerezani hapo, awe na ujasiri wa kuendelea kuhubiri Injili, mbali na kwamba amefanywa manuva mengi na kuwekwa gerezani.
Na bado ni jasiri.
Yes. Na anataka wabaki kwenye mambo yale yale. Sababu wakati mwingine ukiangalia persecution ya kina Petro, Paulo, haifanani na tunayopitia sisi.
Yeah.
Wewe unaposti tu mtu anakomind pale inaisha, unakata tamaa. Huyu alikamatwa kwenye Matendo ya Mitume 16, akavuliwa nguo publicly. Alafu kesho anasimama kuhubiri hapo.
Hapo hapo alipovuliwa nguo.
Sasa imagine wewe umeona una mama mkwe wako na amekuona ukiwa unavuliwa nguo pale. Kesho unakuja mtaani mpaka ukae kwanza chumbani, unene kwa lugha vizuri, uwe bold urudi. Sisi unapingwa tu kidogo, nimechoka mimi.
Yes, yes.
We, hakuna mtu anatupinga hapa. Hapa. Hapa sisi tunaonea, hapa tutakiwa tuhubiri injili kwa kasi sana. Mimi nakwambia. Petro alipigwa, mzee mzima, unapigwa mbele ya baraza viboko 70. Alafu nasema wakitoka wakifurahi, wakatoka wakifurahi kwa sababu wamestahili kupigwa kwa ajili ya jina hilo.
Wakifurahi.
Wewe upigwe kwa ajili ya Yesu. Sema kwa nini natafuta nini?
Kwani ya nini?
Na mke wangu, na watoto wangu, na kazi yangu.
Kazi gani? Si maisha yanaenda.
Si afadhali tuachie wachungaji. Lakini they had that yale mateso ambayo ni serious. Serious. Lakini sisi tumelelewa sana namna fulani ambapo tunaogopa persecution. Hata wamenisema sana. Akaacha kuhubiri, wamenisema sana. Alikuwa hasemwi na alikuwa amesimama mbele ya baraza ambao wametoka kupigwa, anahubiri mbele ya baraza na anamwambia mpaka yule kiongozi anasema, unafikiri kwa maneno machache unafikiri utanifanya mimi niwe Mkristo?
Woo!
Sasa sio hivyo tu. Sio wewe tu, na hawa wote wanaonisikia. Unajua tayari uko kwenye kifungo. Uko kwenye mbele ya kesi.
Hapo kwa chini ya ulinzi umepigwa mikatale umetulia.
Mikatale imepigwa.
Alafu umewekewa vikosi vinne.
Oh yeah.
Vikosi sio watu.
Vikosi. Okay. Kwa kweli kizazi chetu kina cha kujibu sana mbele za Mungu kwa sababu tunayo mazingira mazuri ya kuhubiri Injili but we don't.
Oh God, thank you Lord.
Kanisa la China linafanya vizuri sana mbali na kwamba kwenye ukomunisti.
Yeah.
Lakini sisi ambao tuna nafasi nzuri ya ku do that, we don't really do that.
Sure.
Tuna excuses nyingi, tunazungukwa na watu wengi ambao hawaamini, we don't say anything about Jesus.
God, help us.
Hii ni hatari sana. Yeah. Kwa hiyo kwa kweli kwenye Mungu atusaidie hapa tuache ujinga. Twende mtaani tukahubiri.
Yeah.
Wewe umepingwa tu na mtu bila biaga. Ungekuwa Uyahudi unaenda kuhubiri umevaa michuchumio. Ni kwa sababu sisi tuna starehe sana.
Yeah.
Unaona zamani watu wanafundishwa kwenda kwenye uinjilisti wanaambiwa vaa raba. Kwa sababu unaweza wakapingizwa na sive. Wewe unaenda na nini viatu vyako hivi vimenyanyuka kwenda kwenye uinjilisti.
Unachomoka mtumishi. Sha.
Vile vya kulia.
Ukiona nini unaweka hapa sha. Na alama zako.
Na Biblia hutaki kubeba mkononi, unabeba na mkoba. Mkoba kwa sababu unatakiwa uwe mikono iwe free kwa ajili ya kukimbia kama nani? Kama Kipkeino au Kiplagat. Yeah. Kwa hiyo sisi tuna cha kujibu kwa sababu tunayo mazingira mazuri kuliko hata hawa. Yeah.
Sawa Apostle, tumalizie.
Kwa hiyo kuomba kwa lugha kinasaidia sana kwenye persecution, kwenye changamoto za kitabia kama wanavyoonyesha hapa, na kwenye kuepuka kufundisha na kufundisha mafundisho potofu.
Yeah. Okay.
Yes.
Jilindeni katika upendo wa Mungu huku mkigojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo hata mpate uzima wa milele.
Yes. Maza. Yes. Angalia hii rehema tofauti na ile nyingine.
Na ile ya kwanza.
Yeye anasema muongezewe, lakini anasubiri rehema nyingine. Yeye anazungumza on that day. Yeah. Kwa hiyo anapeleka mbele.
Wahurumieni wengine walio na shaka, na wengine waokoeni kwa
Sawa. Kama kwa moto, eh?
kuwanyakua katika moto, na wengine wahurumieni kwa hofu, mkilichukia hata vazi lililotiwa uchafu na mwili.
Kwa kama. Sawa. Sawa. Okay. Ukiangalia kwa muktadha huu, vazi lililotiwa uchafu na mwili ni vazi gani? Kama usipotoa kichwani mwako, mafundisho potofu basically. Muktadha wa barua natakiwa kuambie kila unapoenda unaangalia barua hii lengo lake lilikuwa nini.
Ilikuwa inahusu watu.
Yeah.
Yeah.
Ni rahisi mtu kuizi hapa vazi lililotiwa uchafu akatafuta tu kitu fulani ambacho hakipendi, ambacho kwake ni uchafu, ndo anaweka hapa. Yeah. Unajua hata kwenye jamii zetu ukubwa wa dhambi imekuwa cultural. Kwa mfano kwa Tanzania mtu ni afadhali aseme uongo na akaona sawa. Kwa mfano mtoto akizini kwetu atakudanganya ili usijue kwamba amezini. Japokuwa uongo na yenyewe ni dhambi.
Okay.
Ila atakudanganya hadi sasa asiseme ukweli. Marekani mtoto akizini, changamoto ya kwanza ni kumficha baba yake.
Anasema kweli.
Anakuja kusema kwa sababu kwao uongo ni dhambi kubwa. Kama ambavyo kwenye nchi za Afrika kula rushwa ni dhambi ya kawaida sana. Tena unaweza ukatetewa na ukafungwa na ukaletewa chakula. Na umekula rushwa bilioni 20. Kwa nchi zingine ukila rushwa unanyongwa. Sababu ni dhambi kubwa. Lakini wala rushwa wanaweza wakawa mtaani kwenye nchi za Afrika. Lakini China
Unaweza kukuta kajitahidi sana.
ni issue. Ukijitahidi sana ni umenyongwa. Kwa we can culture, tamaduni za watu naweza ka amplify. Kwa watu wanaweza wakafikisha kwa mfano kwa Wakristo wengi kusengenya ni dhambi ndogo kuliko kuzini. Japokuwa kwa utafiti niliofanya, mtu aliyezini anaweza asifanye impact kubwa kwenye local church, sijazungumza mwili wa mtu, local church, kama mtu anayesengenya kwenye kanisa la mahali.
Okay.
Hizi zote ni vitu vibaya, hivi vyote viwili. Lakini ni rahisi kumpotezea msengenyaji kanisani ambaye anakuletea, anakusanya habari za watu, anamleta huyu na huyu hapa, asitengwe, ila ngoja uzini. Basically kama tumeamua kutenga, inabidi tumtenge msengenyaji na mzinzi. Wote tuwatenge. Kama issue tumeamua kupractice kutenga. Sababu huyu anafanya damage kubwa sana. Actually mtu anayesengenya anaweza akazuia nguvu za Mungu ziende kazi kwenye kanisa kuliko hata mzinzi. Sababu mzinzi anaweza akazini na ikawa siri. Ila msengenyaji, wewe mchungaji umefanya kosa, unajulikana kanisa zote kwa sababu yake. Unahubiri pale, unapaza sauti, unaweka mikono, watu wapokee nguvu za Mungu kwa sababu anajua, pastor, pastor, pastor.
Kashazingua ya.
Anakuja mgeni pale, unamuombea anapona. Muumini wako.
Alafu wale wale wako pale pale.
Ngoma iko pale inadunda na umekesha mlimani siku 40. Sasa unawapokei. Kumbe kuna mama mmoja au kuna kijana mmoja anasambaza habari tu pale. Na pengine wewe umetengeneza na Mungu, you have peace in your heart now, ume recognize, umekuwa remorse sababu ulichokifanya. You know now I continue with the ministry. Sababu kila mtu anaweza akafanya mistake lakini haachi huduma. Lakini kumbe kuna mambo yanaendelea kule. Kwa hiyo anaweza akawa na hatari sana. Kwa hiyo nilikuwa nazungumzia hapa rahisi watu kupachika maneno yao, ndio maana inabidi uogope sana kusema kile ambacho Biblia haijasema.
Vazi.
Kwa muktadha hapo ni mafundisho potofu na mwenendo wao usiofaa ambao utakitu kwa watu wanaofundisha uongo ambao wana manifest kwenye mwenendo pia, unatakiwa uwe makini na zote. Don't observe, do not take what they teach and do not take their character. One way to deal with it, pray in tongues, remember the teachings. Sawa eh? Kwa hiyo vitu vya muhimu sana. Rudia mambo yale yale uliyofundishwa mara nyingi. Okay.
24 na 25.
Yes. Yes. Umeamua kukusanya.
Yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae.
Kuwalinda. Mbona ameweka hapo nafasi ya Mungu? Kwa sababu unaweza ukaassume ya kwamba wewe ndio unaojilinda usijikwae. The reason we pray is because we trust the power of God. Hiyo tusisahau hata siku moja. From falling and kwenye kuanguka.
Na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu.
Okay. Wakati mwingine wakati tunapoweka maonyo na kuwasisitiza watu kuomba, watu wanaweza kufikiri kwa jitihada zao wanasimama. Kumbuka kwenye Mwanzo tumesoma pale. Anasema hivi, walioitwa, waliopendwa na Mungu katika Mungu Baba na kuhifadhiwa kwa ajili ya Kristo. Sio wao wanaojihifadhi. Kwa wasitaki kuondoa jicho lao kwa Kristo.
Sawa sawa.
Alafu anasema wanafanya nini? Yeye anayeweza kuwalinda ni msijikwae na kusimamia.
Kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake.
Sawa.
bila mawaa katika furaha kuu.
Yes. Yes.
Yeye aliye Mungu pekee, Mwokozi wetu Yesu Kristo, Bwana wetu, utukufu na yeye, ukuu na uwezo na nguvu tangu milele na sasa na hata milele.
Pekee. Mwokozi wetu. Utukufu na yeye na tangu milele na sasa na hata milele. Amina.
Amina.
Amemaliza kama ambapo Paulo anamaliza. Kwa mwisho wa siku anatumaliza kwamba tunalo tumaini bado, we have hope, hatutapotea, pamoja na kwamba kuna mazingira kama haya na tumefundishwa namna ya kujilinda, lakini tuendelee kutazama yule ambaye ametuokoa na anautunza wokovu wetu, kwa sababu amesema yeye anaweza kutulinda tusijikwae. So kama we fix our eyes on Jesus, basi tunalo tumaini hata siku ile ajapo. Yes. So anakuwa amemaliza Yuda, kitabu chake kikubwa sana ambacho tumerukaruka vitu vingi
Kitabu cha Yuda chenye sura God.
kwenye mistari 25 kama sura 25.
Okay. Yeah.
Yes.
Hakuna mtu ambaye angeweza kuamini kama tungeweza kwenda sura moja ya mistari 24.
Yeah. Mi mwenyewe kichwa kilikuwa kinaniuma wakati nasema, masaa naona kuna vitu naviacha kabisa, naona hii unaacha, hii unaacha, hii unaacha. Yeah, lakini it's good angalau tuna ile overview. Mtu anaposoma mwenyewe sasa anaweza akaanza kuangalia, ata pay attention to some details, angalau basi asome kwa ile muktadha, asitoe kichwa chake pale.
Wow. Atapata, yes, akapay attention.
Lakini mimi nashauri kama mtu mwingine anaenda kusoma, aende pale kwenye Hesabu 24 asome yote, asome ile habari nzima, ile sura 22, sura 23, sura 24, asome habari za Korah na kwenye Hesabu.
Yeah, kwa sababu usipoenda huko huwezi ukaelewa hii sura.
Exactly. Hata yale matukio huwezi kuelewa. Aende kwenye Mwanzo 4, aende kwenye Zakaria 3 pale 2, asome zote hizo.
Huwezi ukaelewa. Apostle.
Akichanganya namna hiyo ataona. Aende kwenye Sodoma na Gomora pale kwenye Mwanzo 19, asome zote. Yep. Kwa sisi tumepiga brush tu kwa sababu hii ni summary.
Summarize
Summarize summary of the summary.
of the
Yes.
Amina, mtumishi wa Mungu, unaendelea kutufuatilia, umeendelea kuwa ni wa baraka sana.
Amen.
Asante kwa kuendelea kuwa sehemu ya kipindi hiki. Kabla tujaondoka, Apostle, naomba uombe, utamke neno la baraka kwa ajili ya hawa watu wanaoendelea kutufuatilia.
Yeah. Yeah.
Baada ya hapo tuwaage sasa.
Yeah. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya kila mtu anayetufuatilia.
Thank you Lord Jesus. Wewe ni Mungu mkuu sana.
Tunaomba na kupokea kwamba mambo haya yanazidi kuwa halisi kwake, macho yake yanazidi kutiwa nuru.
Unastahili sifa. Barikiwe, litukuzwe jina lako.
Anapoendelea kutafakari, anaona uhalisia.
Wewe ni Mungu mkuu sana. Asante kwa uaminifu wako.
Pengine kuna mambo hatujasema, lakini anapoenda kujisomea mwenyewe na kufuata yale ambayo tumesema akayasome, anajengwa zaidi katika jina la Yesu.
Thank you for teaching us. Deserve all the praises, glory.
Ikiwa kuna mtu anatusikiliza na anahitaji msaada wa Mungu katika jambo lolote, tunaomba na kupokea kwamba nguvu za Mungu zinamsaidia.
Thank you, Lord.
Kuna ugonjwa katika mwili wako, nguvu iliyomfufua Yesu Kristo ambayo inao uwezo ndani ya siku tatu alikuwa na uwezo tena kutembea, alikuwa ni mzima kabisa.
Yes.
Nguvu za Mungu hizo zilizodhihirishwa katika ufufuo wa Yesu Kristo zinaweza zikafanya kazi ndani ya mwili wako kuanzia utosi hadi unyayo na ukapata uzima wako mkamilifu.
Yes. In the name of Jesus Christ. Kwa jina la Yesu Kristo.
Kama kuna jambo ambalo liko confusing kwenye ufahamu wako, hujui namna ya kufanya, hekima ya Mungu ipite katika hali hiyo na uone msaada wa Mungu.
Yes, Lord. Yes, Lord. Kwa jina la Yesu.
Just surrender to the power of God na utaona nguvu za Mungu zikusaidia. Katika jina la Yesu tumepokea hayo na wewe ni mzima.
Jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Yes.
Mafanikio ni sehemu ya maisha yetu.
Yeah.
We do excellence.
Yes, sir. Yeah, excellence is our portion.
We are our excellence is our portion.
Yes, sir.
Umebarikiwa sana. Usisahau kusubscribe, kushare content hizi na watu wengine pia. Mungu akubariki. Till next time. You are blessed.
Amen.
Asante sana Apostle.
Barikiwa sana.
Amen. Yeah, ubarikiwe.
Unataka useme Chief Apostle ndugu yangu.
Chief Apostle.
Hiyo tutapona tu. Asante sana.